Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka.
Mambo.
Welcome to our live stream, guys. This is our daily show we do from Monday to Friday between 11 to 1 p.m., 11 a.m. to 1 p.m., where I give Team Strong a platform, domestic workers working worldwide a chance to share their experience from the ground. So guys, kama uko hapa, you can tap the screen. Tuendelee kama kawaida. So where are you getting me from? In case you have a question, you can just ask me. Niko hapa nitakujibu penye naweza. Na watu wa tap screen. Yesterday nilikasirika juu watu hawakuwa na tap. Watu hawataki kukuja kwa guest watupee mshene because hii show ni ya mshene. So kama hakuna mshene tunaachanga tu tukiendanga. So yesterday nilikata show after kitu 20 minutes because niliona kama watu wa mshene hakuna. So I had to close the chapter, nikaenda kupumzika, so I rested. Masi anasema hello mom, good morning, morning. Karibu sana kwa show. So guys, I want to remind you that nauza mchele ya TZ inaitwa Bishori Moshi grade 1. Ile ya TZ iko na sweet aroma, ukipika harufu kwanza hata kabla hujapika imeshatokezea kwa gunia. Yeah, Masi anasema hello mom, good morning. Purity mambo mama, poa sana. Maureen mambo poa sana, poa sana. Karibu sana kwa show. So watu wa cooperate, mkikuja kwa hii show, by the way, hii inakuanga 2 hours only. So most of the time unapatanga watu saa zile tunaenda kumalizia show ndio unaona watu wanataka kuongea, watu wanataka kuongea. Masaa ya kuongea ni kuanzia tukishafika 2K likes, watu wanapanda kwa guest. Ukiwa na question unauliza, unatuambia ni nini na happen kwa ground. Kama wewe ni team Gulf, kuna wale watu wanataka kusafiri kwenda Gulf countries, this is where you get people wenye wako na first experience, first hand experience. We, wacha kucheza na mimi. Yeah. Kuja usalimie watu. Kuja. Kuja usalimie watu wa Lucky Mum Family, ndio wale. Wewe kazi yako ni kuniwarawara. Huyu naye ni mwingine. Huyu naye ni mwingine. Anataka tu kuniwarawara kila saa. Anipei amani. Wewe kama unapenda paka kama mimi, tuko same WhatsApp group. Paka inasumbua. Kuja. Come. So you can share the live. Kama uko na swali uulize. I had posted a video ya msichana mwenye mtoto wake ameaga kwa Oman. Jana alipelekwa kwa ofisi wakamrudisha kwa nyumba. Vile nimeanza tu show hivi, kama mmeona nimekata break tu, nimeenda like nimepost. Nimeona akinitafuta akaniambia wamenirudisha kwa ofisi. Like I want to appreciate watu wa The Lucky Mum Family. Like vile tunaongea saizi watu wametuma salamu. Aki kuna watu wako kwa group ya Oman. Nyinyi wanadada simubarikiwe hadi mshangae. Au watu wamepea huyo boss pressure, watu wa The Lucky Mum Family kutoka Facebook, watu wenye walitoka wakatoka TikTok wakaenda Facebook. Huyo boss amesema sitawezana, amemrudisha kwa ofisi. So I'm expecting kuwa atarudishwa Kenya, like akuje kuona mtoto wake. Mimi yani I appreciate so much watu wa The Lucky Mum Family, God bless you so much. Kwa saa zingine it is good to stand with our own. Ni vizuri kusimama na mwenzako. Imagine unafiliwa mtoto, Mwarabu anasema muende mpaka kwa mochari muonyeshane huyo mtoto.
Watu wanaenda mochari wanaonyeshana mtoto, ndio uachiliwe uende kulilia mtoto wako. Then kidogo kidogo anakurudisha kwake, anasema utalipa gharama. Agent anasema yeye yako kusafirisha kujui. Sometimes watu wanajipatanga kwa crossroads. So vile nilishare hiyo video asubuhi, I'm so happy that at least au watu tumewawekea sense kwa akili. So ule msichana amerudishwa kwa ofisi. I will just know what is going to happen next because wamemtoa kwa nyumba yao, wamemrudisha kwa ofisi. As we speak right now, amefika kwa ofisi na nimeona aki nini hapo juu message ni yake inaingia, lakini mkiona ninaiangalia tu kidogo, mnaweza nipea chance a minute niangalie hiyo message yake, narudi. Watu waendelee kutap screen na waanze kutuma request ya kupanda kwa guest. Yeah, I'm back now. So guys, Mina anasema hi dear, hi. So watu wapande hapa juu watupatie mshene tukiendelea na show. Nimeona ameandika message akisema oh, nimeambiwa nijilipie ticket. So kama unataka kupanda hapa juu, kuje hapa juu utuongeleshe kidogo tusikize. Airo,
Yes.
mambo?
Poa poa.
We nyinyi watu ni wa nguvu, nyinyi ni watu wa nguvu sana, mubarikiwe.
Amen.
Ulikuwa kwa group, unakwaka kwa hiyo group ya watu wa Oman.
Eh,
Eh, nyinyi watu haki, mimi nawaogopanga saa zingine.
ai, siwezi kosa.
Ha? Eh,
Lazima tufanye ile kitu.
nyinyi mumefanya ile kitu sasa. By the way, tunatakanga umoja.
Mm,
Tunatakanga umoja.
kabisa.
So, sijakuja kwa group, ni vile nimeingia show, nimeona ule msichana amesema wamemrudisha kwa ofisi, ameambiwa ajilipie ticket, but ninataka ku appreciate, I always appreciate. Kuna nani ako na mtoto? Kama uongee mute. Mamake, mamake. So, nilikuwa nakwambia Airo, sasa huyu msichana Mary Ngura anasema hiyo group ni gani ni join I'm in Oman.
Eh. Mm.
Watu wa Oman niliwaambia mnachukua namba yangu 0727846930. Mna register. Ukiingia kwa hiyo group una register. Airo ama ni aje? At least ni waniambie
Ni hivyo kuna
tuko karibu 300 plus. Lakini ni yani ni watu wako
jeni huko to have fun. Wewe watu mwenye mko Oman mkikuja kwa hiyo group aki utaikasirika.
hiyo grupu saa zingine pia mi nakujanga kumalizia stress zangu hapo, ninaona ninachekanga pia mwenyewe nikitulia. Anyway, lakini ikifika ni mahali penye ati mtu ameshikwa na shida wa Oman, nakwambia hao ni watu wanaweza kushika mkono hadi ushangae.
Hivyo tunakubaliana.
So huyo msichana amerudishwa kwa ofisi, na hiyo ndio furaha yangu. Nataka tu kumuona akiwa amepanda ndege ameenda nyumbani, hiyo ndio furaha yangu.
Okay.
Mbura anasema registration fee ni ngapi? I know registration fee ni ngapi? Unajua sipendangi kusema hapa kwa sababu Airo,
Mia 500 tu sio pesa mingi.
mwambie ni ngapi? Nimekupea chance umwambie.
500 tu sio pesa mingi.
Hivyo tu vile Wairo amesema. Unajua most of the time sisemangi kwa sababu kuna scammers wakone hapa, msafishe vizuri sana. But ukitaka kuregister chukua namba yangu 0727846930. Utatuma hata one bob confirm kama italeta Debra Nyanchoka. Hivyo tu. At least nimeona ikisaidia na siwezi complain. Siwezi complain hata kidogo. Ameringura nadhani ume.
Mm.
So wacha tufanye show. Jana nilikuja hapa lakini watu hawakuwa serious na mshene sana, nikafunga show nikaenda kupumzika.
Kuna mtu anajiita chai ya TikTok anasema hello guys, mko aje? Tuko poa. So far mi na mambo, acha niwapee chance tukule mshene kiasi.
Poa, niko poa, uko aje?
Mi uko poa, uko wapi?
Niko Riyadh.
Ni nini iko Riyadh mzuri?
Eh, Riyadh hakuna mambo. Nilikuwa nauliza.
Eh,
Sahii kumekauka kila mahali ama ni hapa kwangu?
kuma kifood, kipesa, nini?
Yeah, kifood.
Watu wako na njaa.
Eh, bana, eh.
Eh, aki huyu si atulie kwanza.
Friji iko Mina, friji iko empty.
Nakuambia dada, ina nyanya tu na dania.
Hebu sasa, hebu tupatie nini? Hebu tupatie mshene ya njaa.
Tengeneza kachumbari.
Friji haina kitu nakwambia, ina nyanya tu na dania.
Kachumbari.
Ngoja. Ngoja, hiyo mshene inakaa ni kama itakuwa inatushika. Sasa hebu sasa unasema kuna njaa, kumekauka, si ndio?
Mm.
Watu wanakula nini?
Ya watu ni wakora. Sijui ana time saa zile nimeenda kulala alafu ndo aje wakula. Unajua mimi nikiamka asubuhi napata ziko pale kwa zibala wameshakula. Sasa leo nimejiambia ndaambia huyu mama mi bila chakula no. Mi siwezi survive na mchele.
Kwani mimi umekaa kwa muda gani?
Ndio nimemaliza miezi 4.
Au kuna Masi anasema wanabuy food kama umelala na that is what they do. Kwani washinde njaa? Kwa hivyo wanaona sisi ni matrakta tu, we ni trakta utumii damu.
Imagine utakulaje mchele lunch, ukule tena mchele jioni.
Mm.
Eh.
Hakuna sauce, hakuna supu hapa ama hakuna kuku.
Sasa si hiyo kuku umekula nayo lunch, tena urudi kula nayo jioni. Ukiitisha unga ya ugali kitambo iletwe na maziwa. Hey, ufure kabisa ile andazi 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 kabisa ndio utaletewa.
Ngoja ngoja Mina. Kwani wewe unajua ukisema mchele na kuku na mimi mwenye niko hapa Kenya nasikia tu unasema mchele na kuku na watu wengine hiyo kuku wanaioneanga viusasa ama wanaisikianga. Alafu unasema uko njaa.
Mm. Sasa like mamu, nimekula lunch, nitarudi tena kula jioni.
Lakini that is the food most of the people wanakula. Lakini wewe ulikuwa unataka kupewa nini mama? Keki.
Ah, mi sikulangi hata vitu za sukari.
Ugali.
Unataka kupewa nini ndio useme chakula?
Ugali.
Na
Ugali, mimi ni Mluya.
mama, hata mimi ni ugali, hata sisi ni wa ugali. Heri, kuna mama mmoja anasema heri wewe kuja Lebanon utalia utalia kila siku. Ah, Diana Midemba anasema afadhali yeye.
Huyo akuje Lebanon atalia.
Lakini
Ako sawa
Kai wale watu wanajua
the good thing, unaona kitu
huyo.
watu wenye wanakula familia.
mzuri la kimama anifuatilii ye, akiamka asubuhi ni hivyo, na si, hata si asubuhi, sahii wamelala mpaka maybe saa 8, maybe nipike tu hiyo mchele basi tena mpaka kesho ndo nitafanya kazi hivyo, ndo nimemaliza mjengo hadi kesho.
Sasa wewe unalia nini basi ama unakuja kutusalimia na watu wenye wanakaa na njaa wapande hapa juu wamuelezee njaa inamaanisha nini?
Kukula, unajua ukiwa idle unahisi njaa sana.
Huyo hayuko njaa.
Ai, Selina,
Hakuna mayai kwa nyumba, hakuna mayai hapo Mina.
Huwa uko njaa.
hamna mayai humu. Mayai ikinunuliwa ni ya kuninia kutengeneza keki.
Mimi huwa naenda tu chai na hiyo mchele but nashukuru Mungu nimemaliza 2 years. Masi, umenona kwa neema. Kwa hivyo mimi na wewe hauko njaa. Wala watu wenye wako na njaa. Selina, uniaje unaongea kama uko na njaa? Tuambie meaning ya njaa.
Mi siko njaa, mi nakulanga. Napewanga mchele. Hii yenye anakataa.
Unasikia
Sijakataa.
hadi mtu anasema ni nini?
Mm.
Mtu anasema tu ati mchele na kuku hiyo ni njaa. Kuna wengine wanapewa hiyo mchele peke yake. Kuna mwingine anapewa tu samuli na strong.
Lakini
Yes, napita anasema mademu wa girls wanipee connection. Sasa ukiwaona kwa box hapa juu una follow mtu alafu unamuuliza. Hivyo ndio mnaweza kuwapata hizo connections. Lakini la mama hawezi kupea connection juu sijui. Wale wenye wako kwa box ndio wanatuambia. Sasa hakuna salad, si umesema ninasikia kuna salad hapo Mina.
Sasa unajua mimi nina mashida shida, mimi huwa situmii nyanya, huwa situmii kitunguu.
Kwani ulizaliwa wapi?
Pole dada.
Kenya Kakamega.
Uko mgonjwa? SK nimekuwa na ukicheka. Kwani hizo vitu zinakufanya aje?
Ah, sijai tu by the Blue Band situmii, avocado situmii, sijai tu.
Ah.
Tangu nilikuwa mdogo.
Sasa kula tu mchele.
Ndakula tu, sasa ndafanyaje? Ni ile labda sijazoea, tumbo imezoea vitu ngumu ngumu, ugali, sima nini, maharagwe sijazoea, ndazoea lakini.
Oh, ni kweli, lakini hata sasa wewe ni afadhali.
Bado nitegee.
Kuna mwingine ako kwa inbox yangu aliniambia yeye akuli nyama, mayai, kuku.
Mm, mm.
Sasa aliambia bosi wake ati amleteange kamande na beans. Huyo bosi alimwambia hizo ni sijui ni nini, sijui aliziita sijui personal what. Ati hizo ni personal needs, yeye aone vile atazipata, yeye ajui hizo vitu. Na unajua watu ati akule what is available. Sasa mtu anaweza kulazimisha ukule hiyo kitunguu na ukulangi.
Ni ngumu.
Sasa huyo bosi amekataa kumletea hizo vitu. Imagine. Sasa naona kama mimi saa zingine kuna vitu zingine maybe afadhali basi uende uache kufanya hiyo kazi kwa sababu pia afya yako ni muhimu. Like yani kuna vitu akule mingi sana. Lakini sasa anasema yeye anakula tu kamande na beans. Na bosi wake anamwambia hizi mnunulia hizo. Na ujue wengwa wakipika hiyo mchele yao wanaweka supu ya kuku, supu ya nyama. Ni kweli flights zimefungwa. Hiyo si ina depend ni hiyo airline inapita wapi. Sasa kama za Qatar Airways jana mulisikia what happened. Na kama kuna mtu ako Qatar anaweza panda hapa atuambie, atu update what is going on by the way. Na pia tuombeane mema. Watu wenye wako Qatar, kama uko Qatar unaweza panda hapa at least utuambie ni nini inaendelea. Ikiwa uko Qatar na uko kwa comment section unaweza niambia nikupandishe hapa juu at least mtu nini Dubai to Kenya. Dubai to Kenya sijaangalia unless niangalie. So kama kuna mtu ako Qatar pia akuja atuambie everything is cool in Qatar. No Miki, si upande utuambie at least ndio unajua kuna watu wao wanafanya kazi Qatar alafu tumbo zimejaa maji kwa sababu ya what happened yesterday. So watu hawajui, like kuna watu wako nyumbani wanataka kujua ni nini inaendelea, watu wa Qatar wako safe. Yeah. So Nomiki unaweza panda at least uongee kama uko Qatar, uambie tu watu wajue tu yes, kuna watu mtu ameongea, hata mtu mmoja akiongea ana represent wale watu wenye wako Qatar, at least wa familia zetu wasikuwe na wasiwasi. Nimeona tu watu wakiniuliza uliza kwa inbox, lakini sasa mimi sina habari vizuri. At least tujue ni nini inaendelea, lakini kwa ndege Egyptian Airline inafanya, inapitia Egypt kutoka Riyadh kwenda Egypt then Nairobi, hiyo inafanya. So si nitaangalia hizo zingine, na kutoka Oman direct Kenya inafanya. So tukiona tu zile zenye zimefungwa tutawaambia, lakini kwa Katari kumetulia na hazifanyi. Jana ndege zilikuwa cancelled, hata wenye walikuwa na tickets zilikuwa cancelled hizo until further notice. Yeah. So watu wa tap tap screen. Kama uko Qatar utuambie ni nini inaendelea hapo ndio ikuwe poa. Yeah, so Mina, wewe ng'ang'ana na maisha yako, naona sio mbaya kama ni wewe unajimanage, utamaliza 4 months. Wewe sio mgeni sana, umeshika moto. Kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
Yeah. Kwa hivyo hakuna njaa hapo. Wewe watu wa njaa, kuna wengine wanasema ati bosi wao ananunua tu ako na drum tu ya mchele. Anamwaga tu mchele drum peke yake. Hiyo nyumba iko na drum ya mchele peke yake na sukari. Hiyo ndio wana survive nayo throughout. Alafu saa zingine hao watu wanaenda wananunua nje. So hiyo mchele iko hapo kwa drum, ndio unachota kidogo, unapika na strong tea, unasukuma nayo asubuhi, mchana, jioni.
Na unapata hao watu wako na nyumba kubwa kubwa, so una depend kwa mchele peke yake. Saa zingine watu wanakosanga nguvu kwa sababu ya kukosa hata hizi greens. Kuna nyumba zingine hata huwezi pata hata ndimu.
Exactly.
Kuna nyumba zingine hata ndimu ni ya mgonjwa peke yake huwezi pata. Oh, so we ukiwa Riyadh hapo ni Nairobi ya Kenya. Uko sawa tu. Maybe ni watu wako wachoyo.
I see, ni wako hivyo.
Lakini pia usingoje ukuje kupewa. Ukipata yenye unaweza meza, pita nayo. Sasa hiyo kitunguu nini nini, meaning unajipikia food yako kando.
Sometimes mi ndo napika hata yao, so nikipika hiyo mchele na kuku nakula, then jioni labda kama nimeletewa kaunga ndapika sima, kama niko na ako kakuku ka lunch nimebakisha.
Na saa hizi hiyo unga ya ugali ni ngapi saa hii semolina? Nikiwa huko ile nusu ilikuwa
Sijui, mi naletewa kale kadogo kabisa, sijui ni 3 ama 5 riyals.
hiyo ni 5. Sijui kama watu walisema ilipanda ikafika 7 sijui, lakini ile ni nusu 500 grams unapika mara mbili. Si ndio?
Eh.
Na sasa ukipika mara mbili then it means hiyo ukipika mara mbili unaweza pika utamaliza, utakula kanusu tena ukule tena kesho yake. Mimi hivyo nilikuwa nafanya nakakata tu nusu alafu tena kesho yake nakula hiyo nusu. So ninakula mara nne hiyo nusu. Napika ugali mara mbili lakini naikula siku nne. So ukijipanga vizuri ununue hizo four packets then it means kwa wiki useme utakula siku nne, meaning kwa mwezi utakula for 16 days. For 16 days at least unasema tu, usiseme tu ati oh, wacha nipike sana. Alafu hiyo nini inakufanya unafura hiyo unga inakunonesha, sio mchezo. So ukikula afadhali useme tu nitakula hiyo semolina 4 days in a week. So wiki iko na siku 7, ujue hizo siku zingine utakula mchele, lakini hizo unapika ugali alafu unagawa mara mbili yenye utakula the following day na ingine. So unanunua nusu, kwa hivyo unafaa kununua 2 kg ndio umalize nao mwezi. Ndio wanaletaka ikiwa 500 grams. So hiyo inaweza kusaidia pia ung'ang'ane nao. Valeta anasema nimekam late, ni kwaje? Tuko poa kabisa. Hapa ni kung'ang'ana tu, tuko tu na mshene. So watu wa tap screen, jana nilijamu nikaona watu hawataki kuleta mshene nikaenda. Saa leo ninataka tu kukaa kwa mshene juu nimezoea. Niko addicted na hii mshene sana. So mimi
Alafu bado niko na issue. Niko na issue bado na STC. Sijapata mtu anatumia.
Anatumia aje? Umeshanunuliwa?
Sasa hiyo kadi ijakuja lakini pesa zilitoka but nilikatwa wewe. Sasa sijui ni mara ya kwanza ama.
Unakatwa, ni lazima unini. Hai, ndio kuingia la mama tuembee watu wa Qatar. Alafu hiyo story ya vita ni kweli, ndio tunataka kama kuna mtu ako Katari pia akuje hapa atuelezee yake. STC umeshawekewa kwa laini, umeshatuma, umeshajitumia tayari. Sasa aka advice kenye naweza kupea kwa STC ni moja, like uamue tu mara moja, usisema tutatoa kidogo tena weke ingine. Hata STC ubaya wake ukituma 100 itakukata kama ndiyo $23. Na tena ukituma tena itakukata 23. So afadhali uamue tu like ni saa hii ni mara moja once and for all. Utume tu mara moja yote kaenda kwa M-Pesa. Hapo ndio unaweza toboa.
Si hivyo ndo natuma lakini wanakata nini? Naweza hiyo si unapata 30. Unapata kumebakisha 29 kwa M-Pesa. Sasa nashindwa how.
Ndio 23 wanakata ni 21 ama 23 ya kukata. Wanakatanga pesa kama hiyo. 20, either 23 ama 21. Sijui vizuri. 23. Na ina depend na rate. So haikuangi specific ati ni 30, ita depend na rate na ulituma siku gani, date gani.
Okay.
Yeah. Jupiter amesema 23 ni 23. So ni kama vile mabosi wanatumia inakatwa. Na wao sasa ndio unaona wataki kukatwa, mtu anakuwekea tu we ujitumie ukatwe we mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
So watu wa tap screen, kama kuna mtu ako Katari tafadhali ukuje hapa juu utupatie hopes eh. Chai ya TikTok mwambie inaitwa Semolina. Eh, kuna mwingine anauliza ambie bosi wake unga inaitwa aje Semolina. Na kama huna hiyo picha ya unga unaweza nitumia hata message kwa WhatsApp uniambie like mama nisaidie hiyo picha ya unga. Nionyeshane bosi wangu, ama unamwambia simiti, wanaitanga simiti.
Kama simiti.
Shaga mchele, pika ukali.
Ah, mamake umeona hatutakusikia, waje ukuje kwa big screen. Sawa, mimi tuko pamoja mamake. Mamake wewe kuja utusiagie mchele hapa. Tunataka kusikia. Eh, unawaambia simiti tu, akimwambia tu simiti. Hata Masi anasema ya pia mimi ushaga mchele ni tamu my friend. Hebu nataka muibie siri wale watu wengine wenye wanatamani unga na waone mabosi wao wakileta.
Watuambie vile tunasikiaga.
Mamake mamake si uongee. Yaani aliongea akatoroka ama?
Sinaongea.
Mamake, ah, ulikuwa umemute.
Hey,
Hebu ambia watu vile wanasiaga mchele.
nasema ile mashine ya kushaga kahawa, mwaga ndani mchele glasi 2, shaga ukule ugali. Hata ukirudi Kenya hutatafuta unga ya mahindi, utatafuta mchele uko unashaga.
Yaani Waluya na ugali. Huyu bado ni Mluya tu.
Imeenda.
Eh? Inatakikana tu bora utafute tu njia utapika ugali ukule. Na ndio upate nguvu.
Mimi natumia minsi yote, bora nikule ugali, bora ikue ugali.
Mwenda anasema mimi niko Oman leo imekuwa siku mbaya kwangu. Kwa nini? Mimi tulisumbuana na wao nikachoka sana, mchele ndio best. Kwa hivyo watu wanaona hiyo mashini ya kahawa.
Ama mtu Lucky mom, ama mtu achukue shorba kidogo, achukue nido kidogo kama iko hapo, achukue nisha, achanganye, apike, atakuja kunishukuru.
Ah, wewe wacha kupea watu sumu.
Inakuwa ugali. Eh?
Wacha kupea watu sumu.
Eh? Sio sumu. Mm. Si ni chakula yenye mimi wanakula, kwa nini?
Sasa basi unaona hiyo story ya mchele, mumeongea vizuri, wacha nipee watu siri sasa.
Eh,
Sio lazima usage hiyo mchele. Sasa unaona watu wa semolina.
unaweza soak
Si kuna mchele unapika hiyo mchele tu ya white. Unaipika tu ikuwe mchele because nilifanyia watu hiyo kitu Sudan, walikuwa wanashangaa kwani wewe ulijulia wapi? Si unaona tumesema ununue tu unga kilo 2 kupeleke mwezi. Sasa ukiwa mwerevu fanya hivi. Chukua mchele, chemsha, iive tu. Hiyo mchele ikiiva, sasa uweka maji kidogo ya like unataka kupika sasa ugali. Ukiona imeanza kutokota, ongeza hiyo semolina.
kuchemka eh.
Ongeza yako kaunga ka semolina, at least unga yako ikusukume mwezi. Sasa hiyo ukiongeza
Yaani hao watu wajui siri. Nyinyi hamjui siri kweli?
hiyo yeah, ukiongeza kwa hiyo nini ya semolina, hiyo semolina yako itakusukuma mwezi.
Eh.
It means utakula basi semolina yako wiki mzima. Juu unachukia mchele uchemshe kama ni kikombe moja, alafu ulete hiyo unga. Upike vizuri sasa ukiponda ponda, hiyo mchele inaishia kwa hiyo unga ndani. So ukipika na unajua hiyo semolina inakaa yellow yellow, but ukiweka mchele inaanza kukua white. Inakuwa ugali mzuri.
Si hata Lucky mom, hata unga ngano inapiga ugali.
Unakujaribu tu. Yeah.
Hao watu wako na njaa kweli?
Inapika. Kuna mtu amesema ati amesema mchele tunafanya aje? Miniketi.
Hata unga ngano inapika ugali.
Nimesema mchele unachemsha ama ndio uongeze ka ugali, lakini unasiaga kwa ile mashini ya kahawa. Niko inaweza siaga kwa blender.
Eh?
Unaweza isiaga kwa blender mchele.
Unasema nini huyu?
Nasema unaweza siaga mchele kwa blender.
Blender inavunja, blender inavunja, mchele iko ngumu, blender inavunjika, haitashaga. Hii ya kahawa ndio mzuri.
Hiyo ya unga ngano inakaa ya miogo si poa. Kumbe kuna watu wamejaribu jaribu.
Unaweka unga ngano, uweki unga ngano peke yake. Sasa hiyo ya unga ngano unaweka na nido na nisha kama iko juu, nisha peke yake haipiki.
Sasa ukiambia watu nisha wanajua ni nini?
Mimi hata sijaiona hizo vitu.
Sasa mi naipikaje na inaitwa nisha? Ama niwaonyeshe?
Eh, but sio kuna
Wacha nifungue kamera niwaonyeshe sahi.
sawa.
Hey, aki nikiwa live naona watu messages zinakuja hapa juu. Kuna mtu anakutafuta anahitaji msaada, kuna mtu anazioneanga hapo juu. Lakini mpaka nimalize show. Hii show lazima nimalize. Unasaga unasiaga kwa hizi mashini za kushika sukari. Za kushika sukari. Tunangoja hiyo Nisha utuonyeshe. At least we are learning something. Mtu anaweza ona wacha nijaribu hii, sikuwa najua, wacha nijaribu hii.
Haya, nimefungua haraka haraka.
Mwendana
Unaniona?
hujafungua kazi
Kamera nimefungua.
bado, sisi hatukuoni. Ama nikutumie kamera.
Eh, ela.
Uko na followers wangapi?
Mimi 1500 15 1500.
Ndio hata nashindwa mbona ifungui.
Kwa nini ifungui?
Wamesema ni tena ningoje 43 seconds ni kuinvite. Hebu finya wewe from your side kwa kamera.
Mm? Imefunguka.
Bado jaribu jaribu tu utakuja. Kwani huyu Mwendwa anasema kuna shida gani watu wa comment section. Mimi nimeenda kuangalia, kumbe ni kama nini yake ilinipita comment yake. Pia kwa blender inasiaga vizuri sana. Jifungie kitchen juu iko na kelele. Ah, ndio nasema hata hiyo mchele ukichemsha hivi unaweza iblend sasa kushinda saa ile iko mbichi, kwa sababu ile mchele inafanya karra karra nyumba mzima. Unaona, nyumba mzima. Wewe kamera yako imekataa kufunguka mamake.
Imekataa. Hii nisha ni hii inaitwa cornflour. Cornflour. Cornflour wanajua, hakuna mtu ajui cornflour.
Ya mahindi.
Eh, mahindi lakini haipiki, wanakuanga wameshaga ni soft kabisa. So unaweza chukua hii shorba kidogo uipike, uipige juu, uweke tu kwa maji moto, koroge mpaka ishikane kabisa, na unaweka hiyo nisha kidogo. Haki ya Mungu inakuwa ugali tamu sana.
Hajasema cornflakes, amesema cornflour. Cornflour ni unga ya mahindi. Amesema cornflour, hajasema.
Eh, si-
At least kumbe rice inaweza kuwa ugali.
cornflour
Inakuwa ugali vizuri sana. Ndio naambia watu usinunue semolina mingi, wewe nunua 2 kg, 2 kg na kupeleka mwezi.
inakuwa
So long as ukichemsha kwa mchele, uweke unga, upike vizuri kama Mluya ama Mkisii mwenye ana gonga gonga hiyo ugali. Itakuwa ugali mzuri sana na utakula na usikie vizuri. Na wale wa kusema
si unaona kuna wale wenye wanunuliwi kabisa, anaweza chukua hii shorba hii kitu hii ni maunga, hii yote tu ni unga, hii shorba ni unga ngano. Anaweka kwa maji, anagoroga kabisa, ikitokota kama uji, anaweka nisha kidogo na anaweka na hiyo nido, hata kama hakuna mboga, hiyo ni ugali tamu sana.
na mboga pia unaweza katakata tu kitunguu, nyanya na hiyo nini na nini hii salad tu bila hata ku budget.
Hoho. Eh,
Sasa unataka kupika, unakula na hiyo salad na kitunguu na nyanya, unaweka chumvi, maisha inaendelea. Kwanza iko na afya hiyo.
ama kwa watu wa Murere wanatumana molohoa, unasema unaletewa hiyo, unapiga siku 3.
Wenye imesiagwa ama fresh ile ya kusiaga.
Eh, yenye imeshagwa tu kawaida.
Kuna nilikuwa na hiyo siku ya green.
Eh,
Yeah.
na supermarket.
At least inaitwa oats kwa wenye wanashindwa shorba ni nini. Oats pia wanatumianga kupika uji. Mboga ni nyanya tamu, ni nyanya na nyanya tamu sana. Ya ukikatakata hiyo nini ako ka saladi kao kenye kanakaa kama cabbage
Chirichiri, kuna hii chirichiri inakaa kama mkoka.
kama spinach
Mi huwa napika ni tamu, unapiga fry, unapiga inakuwa sukuma.
hizo hata chiri chiri sasa unafaa kupika kama ni kitu wiki tu unaweka tu nyanya.
Unaipindua kwa mafuta kama umetamani sukuma.
Mm. Mi nilikuwa nakulanga kama yai hivyo.
Mi nimeenda like mom, naenda kutoa vitu kwa gari.
Sawa sawa. Asante sana, at least umechanua watu kiasi. So wacha tusikie huyu anaitwa nani, Selina. Watu wa tap tap screen, we are learning. Huwezi toka hapa bure. Selina, mambo?
Mche.
Mi sina story hata, niko poa.
Wewe hutakuwa hapa juu kusikiza stori za watu
Sina story, mimi sijawahi kula ugali. He, nakulanga mchele.
na uko sawa na mchele.
He, mi niko sawa tu, nang'ang'ana na hiyo maisha.
Hebu tuambie mshene kidogo, at least watu wajue uko aje. Uko wapi?
Lebanon ina moshene.
Hapana, wewe tuambie mambo ya Lebanon. Sasa unajificha nini? Na watu wanataka kukuja Lebanon.
Hakuna kitu Lebanon. Iko tu. Kusukumana tu na Waiguru na Waititu. Hiyo ndo maisha.
Uko na watoto hapo kwenye huko
Niko na watoto wawili.
wanatoshana aje?
Kamoja kako 10 years, kingine 7.
Mm. Hebu waambie watu, umekaa kwa muda gani hapo Lebanon?
Nimemaliza mwaka mmoja na miezi ngapi? Huu ni mwezi wa sita, saba, nane, tisa. Mwaka mmoja na 6 months.
Eh, wewe ni bro bana, umekaa. Advice yule mtu mwenye anataka kukuja Lebanon.
Naweza muadvise tu akuja ajaribu maisha. Atestify. Ah, no, no, no.
Wewe anakaa ule ni mtu mwenye unakujenga kuna kujenga mishene ya watu hapa. Wacha nikuulize maswali sasa.
Niulize.
Ambia watu wa Lebanon mnatumanga aje pesa nyumbani? Like kuna mtu anataka kujua nikienda Lebanon nitatumiwa aje pesa nyumbani.
Mi nikitakaka kutuma pesa natumianga Wish Money. Juu Western Union inakata pesa mingi.
Alafu
Juu Western Union ukituma, rate ya Western Union iko chini, iko like dola moja ni 124. Na ukituma na Wish Money dola moja ni 128. Sasa Wish Money iko sawa kuliko Western Union.
Una ya sasa ninakuulizia hapo, na hiyo pesa unatumia wewe kwa simu yako direct?
Eh. Haa, mimi situmi kwa simu yangu direct. Mi natuma, okay, natumia mama yangu maybe ama baba yangu. Si, ako na account yangu, anaenda ananiekea kwa account, ananitumia receipt ameweka.
Sasa ndio nilikuwa nataka uelezee wale watu wenye wanataka kukuja Lebanon, like mtu ajue tu umwambie tu M-Pesa ifanye, like umuelezee tu ni mgeni na anataka kujua, like umwambie tu vile anaweza ajue tu M-Pesa ifanye, na kama inafanya anafaa kufanya nini ndio ifanye.
Nime Sijasikia juu Queen kuna kelele, sijasikia umesema aje.
Ninasema hivi, kuna watu saizi wanataka kwenda Lebanon, si ndio?
Hmm.
Sasa nataka uwaambie kuwa M-Pesa ifanye Lebanon, na kama inafanya this, wanafaa kufanya hii na hii ndio ifanye, so that at least watu wafunguke.
Mm.
Mtu asianze safari, wewe unaenda Lebanon, akifika pale hawezi ona pesa kwa M-Pesa. At least uelaborate kidogo.
Mimi kwa M-Pesa, mimi okay, kuna watu M-Pesa wao wanatumianga M-Pesa app. Like mimi agent wetu wako kuanga wetu tuambia ile tukienda huko maybe tengeneza line M-Pesa app kutoka Kenya, ukienda huko itakuwa ikifanya. Mimi agent wetu wako wewe tuambie hiyo kitu. So mimi nilikuanga tu nimefungua account, anakuambianga tu ufungue account. Ukifungua account wewe tu unakuja hapa maybe, alafu ndo sasa ukianza like ukilipwa ndo unatuma pesa unawekewa kwa account na mzazi, kitu kama hiyo hiyo tu. Lakini mimi sikuwahi jua ile unaweza tengeneza hiyo M-Pesa app kutoka Kenya uactivate line isifanye nini vitu kama hizo. Eh, hiyo tu ndo kenye mimi, lakini saizi mimi mtu mwenye anataka kukuja Lebanon, mi naweza muadvise tu like aende tu M-Pesa, yaani Safaricom, awaambie kama anataka kutravel wamtengenezee M-Pesa app yake so that akikuja hapa anaweza weka pesa direct kwa M-Pesa yake kama anataka. Eh,
Sasa hivyo ndio nilikuwa nataka at least usikae na hiyo important information yenye agent wako hakukupatia. Like watu wajue tu ukienda Lebanon M-Pesa haifanyi.
mi naweza
Kumaanisha lazima ukuwe umefungua akaunti yako ama utengeneze M-Pesa app from Kenya.
juu eh.
Unaona? Hiyo hivyo hapo ni utatoboa. Kwa hivyo usiende Lebanon you expect yeah, like mom Nini yangu inaniambia no network because I receive many calls kwa wale watu wenye wanaingianga wageni. Nasema like, ma'am, nimeangalia M-Pesa yangu haifanyi, haitafanya, but Airtel inafanya.
Mm.
Airtel inafanya hata unatuma.
Watu wa Airtel inafanya unaweza
Yeah. So I think sasa watu wenye wanaenda Lebanon jua hivi, mnafaa kukuwa na Airtel line, Safaricom app na ufungue account nyumbani na ukuwe na mtu mwenye unamtrust mwenye anaweza kuwekea pesa yako kwa bank.
hivyo sasa.
Juu kuna mtu anaweza uhakikishe tu ukiweka kwanza, ukienda kwa bank kufungua account, afadhali tu nani huyu anaongea ni nani? Ni huyo Queen eh? Ngoja apumzike kwanza, wacha apumzike kwanza. Ni nani? Eko. So watu wajue tu, ukienda utengeneze Safaricom app yako. Selina, ni wewe?
Ah, mi sina echo. Hata mi sisikii echo.
Ni Willis.
Wewe ndo maybe unasikia vibaya. Hebu
Unaona? Eh. So iko hivi. Hakikisha umefungua akaunti yako na hata ukienda kwa bank unaweza jieleza useme mimi ninataka kutoa nini, nataka kutoa pesa yangu maybe after 2 years. Ufungue ile type of account yenye mtu hawezi weka pesa yako naende kutoa, kwa sababu kuna watu wameacha nini zao nyumbani, mtu anakuwekea pesa na kutumia receipt tena na anaenda na withdraw. So it is better uende kwa bank uambie unataka which type of account so that ujue tu mi naenda miaka 2 munifungulie kama ni fixed account ama pesa yangu nitaitoa kwa after some time, upeane duration, ndio itakuwa rahisi, kwa sababu nimeona watu wanalia, unapeana pesa yako, unakuja nyumbani unapata account iko empty, na maybe ulikuwa unatumia mzazi, alafu unashindwa utapigana na mzazi wako na alikuzaa, inakuwa ngumu. So watu wakuwe very careful when it comes to money. Fungua akaunti yako kama uko unaenda Lebanon, hakikisha uko na line yako ya Airtel na umeregister mobile money inafanya. Fidel sanosa mamu kanje nga kwa chako kwa.
kia nikwambie, unaona Lucky Mom, unaweza kuwa na account. Kuna mwenye amesema ati account yako ni poa ama Airtel. Okay, unaweza kuwa na account. Okay, pia upee boss wako account number aenda akuwekee direct, si ndio? Lakini direct kwa watu kama watu wako Lebanon, hiyo inakukata $20. Hiyo ni pesa mingi. So, mi si prefer kutumiwa direct account.
Hata huyu amesema niko na 2 years Lebanon na mimi hutumia Airtel Money. Unaona? Airtel Money. So Airtel Money inafanya. By the way, hata kuna msichana alinitumia pesa kutoka Lebanon na Airtel Money. That is when nilijua Airtel inafanya Lebanon. So afadhali mimi Safaricom natumianga 334 M-Pesa app, sio poa. Watu wanakuliwa pesa. Vanita, unatumia 344 334 ukiwa wapi? Lebanon. Utuambie kama uko Lebanon because tunaongelelea specifically Lebanon kwa sababu hapo ndio kuna tatizo. Na hata watu wa Iraq pia, we uko Saudi, Saudi ni sawa. Watu wa Iraq pia hakuna mambo ya Safaricom, M-Pesa ifanyi. Pia wao hutuma nyumbani. Hata mimi niko Saudi na bosi wangu ananitumia kwa Airtel Money. Unatuma pesa direct to home then uwekewe kwa Airtel Money yako, iko sawa kabisa. You see? At least tutafungua watu na hapo akili kama hiyo. Alafu kuna agent unaona kama wako waambia mfungue account na pia wawaambii kuwa Lebanon hakuna Kenyan embassy, Iraq hakuna Kenyan embassy. Ukiangalia Lebanon na Iraq, Iraq kuna Lebanon kuna consulate, lakini ukifika Iraq hata hakuna consulate. Watu wanakapitianga sana by the way Iraq, na most of the agents wenye wanakaa Iraq hawana papers, wako kama hao wakora wenye wamewauzia wasichana. So unapata hata mtu ukipatwa na shida kupata msaada inakuanga ngumu sana. Nimejaribu cases za Iraq by the way zinakuanga ngumu sana, they are not easy. So watu wa make decision vizuri because niliona agent alipeleka wasichana 8 of them Iraq, wamemaliza 2 months hawajapata kazi, na aliwaambia kuna embassy Iraq. They reached out to me. So nikamwambia hakuna Kenyan embassy in Iraq. Wakasema agent wao aliwaambia, but I'm sure these agents wana target wale watu wenye wako ushago. Unaona? Watu wenye wako ushago kabisa, like wenye hawana information.
But mi naambianga watu most of the time ukipata information inaweza saidia mwenzako, try to share with your friends. Hata ukisikia mtu anakuambia anaenda Iraq, huwezi jua amedanganywa na agent kuwa kuna embassy. Ambia watu ukweli, mtu ajiamulie. Ukiwa Saudi pia Airtel, kaa huna wifi ni cheap ku call through WhatsApp. Jupiter, thank you for this. Eunice, thank you for the love. So at least tumejua hiyo. So unaona Selina pia ulikuwa na kitu mzuri, sio mshene, sio lazima utuambie ile ingine, hata hiyo itasaidia watu.
Ni sawa.
Haya, kuna huyu nilimuona akisema ako Katari, wacha tuambie kidogo. Watu tumbo zimejaa maji. Nomik, mambo,
Poa sana,
uko Katari?
niko Qatar.
Hebu tuambie mko aje?
Kuko salama tu, hakuna vita. Kenye ili happen jana ni Iran waliattack kule nini airbase ya kwenye mashini nini vita, vitu za vita ziko za hao wenye wanapigana, but Qatar wapigani, kwa hivyo kuko salama. Yeah, hakuna vita.
Kwa hivyo watu waache kuogopa.
Hakuna vita yoyote between Qatar and Iran. It's only they are basically attacking the nini walibomb ile nini ya airbase ya kwenye hizo vitu za vita ziko
Eh, basi na hiyo ni ya watu wenye
yenye ya sijui ni America ama ya.
ya watu wa USA.
But Qatar wapigani, wako na amani sana. Qatar is a peaceful country.
Lakini
Hmm?
ilileta uoga sana jana.
Ilileta cause ilikuwa inatingisha nyumba, unasikia ni kama wenda wazimu itakutoka, lakini kuko sawa, sahii kuko salama.
Mimi nilikuwa naona wamerusha missiles wewe mingi. So na kuna watu walikuwa wanachukua video wakipost.
Ah, ni walikuwa na attack, wako na attack watu, walikuwa na attack huko airbase. Unaona, but watu hakuna mtu yeyote ati ali nini alikuwa attacked.
So vile wali
Kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa, watu wanaenda kazi kama kawaida. Shule ndio tu waliambiwa leo asiende, but kesho wanarudi shule.
wakiangalia upepo.
Yeah,
So kwa hivyo kumetulia tu.
uko sawa, kumetulia, hatuna ubaya.
Yeah, at least. Mi unajua sisi tunaona tu watu wanachukua tu videos kidogo tunapost, watu wanapost.
Yeah.
Unajua watu wetu wengi wako Qatar.
Hapana, ni jana, ilikuwa tu jana, hii ilikuwa tu jana usiku, hiyo saa kitu saa 1 hapo na nusu. Afterwards walisha bomu na ikaisha hivyo na wakarudi zao.
Na ni kitu walikuwa wamepanga
Ko sawa? Ha?
kwa muda hao.
Wamepanga kila kwenye unajua basically nini kwenye wameficha hizo vitu za vita ni kama Middle East yote. So wherever there is nini hizo vitu za vita wanakuja wanabomb juu wataki wale wakuwe na nini na power yoyote ati wataweza pigana na watu. Wanataka wenyewe Iran wapate wako in peace, unaona. So the Middle East ilikuwa targeted ya si wanapigana na wenye country, wanataka kupigana na wabomu hizo vitu, alafu then wao wakishamalizana wanarudi kwao. Ndege ziko sawa, zishafunguliwa.
Ah. So hiyo hao ni watu wengine walikujanga ni kama wengine walikuja mapema.
Ni jana tu, it's just ni jana tu. Ah?
Si wako within tu Katari wamejificha tu.
Si ilirushwa tukiwa kwa nyumba, unasikia nyumba inatingika karibu hata unasikia, unajua nyumba za huko hazikuangi na nguvu, so unapata ile bomu ikirushwa unasikia zinatetemesha nyumba. Na mahali ziko sisi tuko like mahali hiyo nini ilirushwa ni kama tuko ni kama kutravel ni kama 1 hour na gari. So you can imagine where the nini between before ufike hapo, na sisi tuliisikia. Unaona sasa ilikuwa ni inatetemesha ni kama nchi nzima, juu unajua country ni kidogo, nchi ya Qatar ni kidogo sana, so wakaweza sema wa fight ai half of maybe hata siku 2 tunaweza kuwa tumemalizwa sisi wote.
But hakuna vita Qatar.
Mungu
Hatuna vita.
awalinde kabisa.
Hakuna nini, hakuna vita, ilikuwa tu jana.
Like sasa wewe alafu mabosi wako ukisikia kwa mabosi wako.
Unajua mi naishi kwa nyumba ya mpolisi, naishi na nyumba ya mpolisi ni Wakatari. Na washaka sasa hiyo hata wako kazi kama kawaida. Eh, wako kazi.
That is nice. By the way, watu wenye wako kwa show hapa hivi, remember to pray.
Yeah, tuko sawa. Ah?
Tuombe watu wote, tuombeane mema. Hiyo Middle East unajua sio Qatar peke yake, ni Middle East.
Eh,
Like wana target hizo areas. So huwezi jua next ni wapi.
yeah.
We need to pray for one another. I think
Walikuwa na ya Mungu mbele, Mungu mbele, Mungu mbele, kila kitu tunaomba tu Mungu asaidie watu, kwa sababu hatuwezi bila yeye, bila Mungu. Mungu apiganie watu wake.
so unajua ni kuwa ni vile unaona sasa saa hizi unaona kuna maybe watu waliona wako na TV nyumbani huko ushago, wazazi kuna wazazi watoto wao wako Qatar. Sasa unajua mtu anashindwa, kwani kunaendaje? Kwani kunaendaje? At least mtu mmoja ako kwa ground akituambia tunaridhika kushinda ufuate tu video, uone tu video inatisha, unaona tu video inatisha.
Yeah. Juu like unaona Qatar watu wengi ni wale foreigners, yeah? So the owner of the country wenyeji wenyewe sio wengi kama wenye wamekuja kazi. So wenye wanaweza kuwa affected sana ni wenye hukuja, unaona the foreigners wenye wanafanya kazi kwa makampuni, kwa manyumba ni wengi kuliko wenyeji wa nchi, unaona. So Mungu tu akiingilia tu, sisi tupiganiwe na Mungu wetu, tutarudi tu sawa, tutarudi nyumbani tukiwa salama, but amani kunayo, amani iko, eh?
Amina. Amina. Last bwana anasema news Kenya hakuna za Si hizo vitu zilikuwa TikTok. Si unajua TikTok hata siku hizi TikTok inashindanga hata TV. Kila mtu anajua.
Ni jana tu, imagine ni jana tu na iligonga tu venye tu alimaliza, hata haikuendelea. Imagine iligonga tu like kutoka 7:30 hapo, between 7:30 jioni na kukarudi kukatulia.
Afadhali hivyo but unajua hizo hiyo ilikuwa ni predict.
Yeah, kulirudi kukatulia juu unaona kama ndege zilizimwa zote, magari ikazimwa, yani watu wakarudi kama wenye walikuwa wameenda kama malls wakarudishwa kwa manyumba. But afterwards leo watu wako sawa, wanaenda tu kazi kama kawaida, wanaenda shughuli zao kama kawaida. Everything is okay, nothing to worry about it. Mungu yuko.
Yeah, because kuna watu wengine jana,
Hakuna vita, Katari hawana vita, hawataki vita, wao walikataa vita.
kuna watu wengine jana walikuwa nimewakatia ticket ilikuwa cancelled last minute.
Ilicanceliwa in few hours juu hiyo kitu unaona sasa ilianza kutumwa usiku usiku, ndege zote zikasimamishwa, but sahizi zinaenda.
Yeah, sijaangalia.
Ni shule tu, shule ndio shule, watoto wa shule ndio unajua kunanga boarding school huku. Sasa watoto wote hakuna kwenda shule, ila ni secondary, primary, college, hakuna kwenda, ni kesho watarudi shule.
Eh. Kwani hakuna boarding school?
Yeah.
Hakuna boarding schools huko?
Huko kunanga boarding school. Ah ah, huko hakunanga. Mi sijaiona boarding. Naonanga kila mtu anaenda anarudi kwa nyumba.
Eh. Oh.
Mm. Yeah.
At least we have learned something. So at least pia umetupatia amani kidogo juu tumekuwa na wasiwasi.
Yeah. Ah, sisi tuko na amani, sisi tuko na amani, tunafanya kazi kama vile tukiwa na amani tele, maana hakuna nini, hatusikii anything like ati kuna vita, hakuna, sahi hakuna.
Unajua ukiwa na wasiwasi hauelewi. Na iwe hivyo tu kila siku by the way.
Yeah. Tuna hope wa nini hata wamalizane na hizo vita zao zinabo.
Hope itaisha. Hakuna situation inakuanga permanent by the way. Tumeshukuru sana kwa umetufungua.
Yeah.
You have shed some light.
Yeah, kwa hivyo watu wasistuke, watu wasistuke, tuko sawa, sisi tuko sawa.
Yeah. Pamoja.
Yeah.
Yeah, thank you. Mwendwa. Mwendwa mambo?
Poa, mko aje?
Niko poa. Nimekuona comment section ukisema oh nini nini. Ama sio wewe?
Ni Mimi leo siku yangu imeanza vibaya jameni.
Hebu tuambie.
Sa kulikuwa hivi, huyu mzee na watoto wangu anakuanga msick, ni wale wa kuvalishwa pampers.
Ah,
So alikuwa anaoshwa mbafu na bibi yake. So vile walikuwa huko mbafu, kasikia ameanguka, nimeshtuka hadi saa hizi roho yangu haitulii. Sasa madhe akaniita, mzee ako uchi, akaniambia nimsaidie tumuinue. Sasa mzee ameanguka, miguu imeshindwa kuamuka, aendangi alikuwa anatembea but sasa saizi ameshindwa kutembea kabisa. Amebebwa akapelekwa hosi. Najiuliza hiyo kitu ingehappen nikiwa peke yangu.
Wacha ni mjibu hiyo.
Sasa,
Inakuanga hivi, unaona mtu mzee, ukishughulikia mtu mzee, unapata ya kwamba nafsi zake huwa zinaisha kwa sababu memory maybe ako na umri ambayo memory yake inaenda kishut down pole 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 pole. So maybe the time ameanguka, the circulation of the blood towards the brain imedelay kuleta kutuma ujumbe kwa nerves za miguu. Unaona? Kwa sababu ita depend ako na miaka ngapi, ako na umri gani.
Naam.
Nimeshaikuwa na kifanyia mzee kama huyu alikuwa na 94 years and afterwards alipata kuanguka hivyo na akaparalyze kabisa mpaka saa hii hajai amuka tena. Ameishi kwa kukua in a wheelchair, as in amelazwa kwa kitanda forever mpaka kukufa kwake sasa.
Hebu watu wa tap tap screen we are learning.
Ni nguvu zinaisha
Watu wa tap screen kabisa tuone vile tu nini sasa mwendo sasa
juu ni memory ina nini inaendanga ikishut down as long as unaenda ukizeeka.
Nilishtuka tu. Sasa unajua nilishtuka juu sasa vile alianguka bibi yake mwenyewe alishindwa, nilikuwa nampea maji anashindwa kushika kikombe. Mi sijaiona Mwarabu akilia, leo ndo nimeona. Yaani nampea maji apee bwana yake anashindwa, ni kutetemeka. Sasa akanieka uoga kwa mwili.
Ni circulation, ni first of all alikosa circulation, the blood circulation, alafu sasa na zile nini ya kutuma the motor nerve ya kufanya miguu itembee ama isimame, tunaitanga the motor nerve. The motor nerve control the movement, inasaidia uchike kitu like kama ni mkono, it help the holding something kwa mkono ama kwa kutembea, like hiyo ndio inasaidia. Ikidelay kutumiwa message na blood nini the brain ikose kutuma message on time, unapata yule mtu he can never walk again unless apelekwe therapy.
We,
Unaona?
at least sikuwa peke yangu.
Na ya naye Mungu naye ni lazima
Sasa wewe mwendo wewe mwendo si utakuwa na heart attack na hiyo nini yenye umeivuruta tu imeingia kwa akili yako hivyo.
Ai, nilishtuka vibaya sana.
Hata sahii ni kama hata sahii bado hujarudi sawa.
Sijarudi natetemeka tu, but amepelekwa hosi.
Wacha apelekwe hosi. Mtu kama huyo hata aguzangwi, anangojeangwa analetewa ambulance.
Usishtuke, hiyo ni mambo ya Mungu.
Hufai
Ngojea noni,
Wacha
kumguza,
hiyo ingine ni mambo ya Mungu. After all, Mwendo, don't be afraid. Hata tukianza kusema hiyo nava haikusense, hata utaweza pata tu ni Mungu alisema huyu alikuwa apig, huyu alikuwa anguke mwenyewe akikuwa angeanguka kama uko peke yako ungeekelewa.
wewe uko kazi wakati
Mungu akasema wacha anguke, bibi yake akiwa, wasiekelee mtoto wa wenyewe, waseme mtoto wa wenyewe vile anamlinda yeye ndiye amemsukuma.
kabisa.
So after all, thank God mwenyewe alikuwa. And don't be afraid, God is there.
Na ukiwekelewa Mwarabu akikuwekelea kitu imagine kwamba ukweli inaonekana
Na ukiekelewa inakaa mbaya.
ufai, unaona hii ufai kumguza,
kuwa so mimi ni mambo ya kunini unaona sasa mambo ya
ufai kumguza.
kuanguka, mimi niwaambie tu ninataka kucheka kwa sababu kuna kitu iliwahi fanyikia watoto wangu. Unajua nilikuwa nawaambia siri kuna mtoto wake alikuwa anashindanga alinigonga na gari siku moja akanivunja mguu. So walikuwa wanasemanga huyo ni mtoto, huyo ni mtoto, huyo ni mtoto. Sasa siku moja mimi nilikuwa namkanga mapema, si bibi yake kumbe alikuwa anaendanga analala kwa rumu ya watoto. Huyo mimi sikuwa najua hao watu hawako pamoja. Saa ingine anaenda anajificha kwa rumu ya watoto na mimi nadhani maybe ako kwa rumu yake. So asubuhi saa 12 tu huyo mzee ameoga anataka kuenda Riyadh. Tulikuwa tunakaa Dammam.
Sasa kale katoto kake kenye kalikuwa kalinigonganga na gari, alikuwanga 4 years. Akaenda akafuata tu baba yake tu vizuri. Unajua ati anakaa tu, kuna vitu wameweka hapo nini bedroom, ati anakaa avae socks. Yule mtoto akasukuma akavuruta tu kama kawaida, hata kama vile home unaweza fanya. Hiyo mzee alianguka, alipiga nduru. Mimi nakwambia nilikuwa na tense like nikafeel. Sasa unaona vile mwendo unafeel hivyo. Nikasema ama mimi watasema mimi nimemwangusha, lakini huyo si ati alikuwa mgonjwa. Ule mtoto ni huyo mzee alipiga nduru, nikaenda kukimbia kwa marumu kuita watoto wake juu vijana walikuwa wakubwa. Wakuja kuona baba wa muinue juu singeenda nimwanze kumshika mkono.
Yeah.
Lakini lazima mtu astuke, watu wenye mnanisuku, lazima mtu astuke.
Unashtuka wewe, si mimi nilishtuka na kwambia nikimbia kwenda kuita au wavulana wake wakubwa.
Stuka.
Hasa mama yake kumbe hakuwa anataka nijue ati alalangi kwa room yake. So kwenda akaniambia mbona nilienda kuamsha vijana wake. Mbona sasa sijui mimi sikuwa najua hayuko kwa room. So mimi nikaita vijana wake wakaenda kumuita penye alikuwa amelala kwa room ya watoto wadogo. Akasema sasa ndio wakasema tu ni mtu. Sasa kale ka kijana kakaanza kulia kenye kalimwangusha. Sasa wakaanza kusema ni mtoto. Nikasema wa so long as sio mimi nilikuangusha na huyu mtoto pia awafilishe vile alinifilisha. Huyo mtoto alinikanyaga na hiyo gari ya kuchajiwa kwa stima. He, nikaambiwa huyo ni mtoto. So hiyo kuanguka pia mimi niliogopa na kuambia huyo mzee alipiga nduru wewe. Nikasema wa kwani kunaenda aje hapa? So hiyo mwendo naelewa lazima, alafu ni mtu umekuwa ukifanya kazi hapo umemuonaona kwa hali yake. Hiyo ni
Kila saa mnapatana na yeye, unastuka, lazima mtu astuke.
lazima, lakini shukuru Mungu kuwa ilifanyika kama bibi yake yako karibu.
Anti alikuwa anamuosha mbavu juu mi simuoshangi, so alikuwa anaoga akateleza akaanguka, sijui ni kuteleza, sijui. Sasa mi kitu ilinistua ni nduru. Hiyo mama alipiga nduru, mi nikakimbia. Sasa kuenda kuona mzee ameparalyze.
Lakini nimeona Fidelis akiuliza kila saa Kanje ngako aje, Kanje ngako aje, Kanje ngako kwa ofisi na simu zimechukuliwa. Watu wenye wanajua mambo ya ofisi watasema hapa comment section. Ako kwa ofisi bado. Na mimi niliongea na yeye vile niliongea last, akasema agent amesema anamtafutia kazi juu yeye anataka kufanya kazi. Lakini wakati waliniambia nitoe video, tangu hiyo siku hatujaongea kwa sababu aliniambia agent amesema atanitafutia kazi. Yeye alikuwa willing kufanya kazi. So walikuwa wanamwambia nitoe video. Ako kwa ofisi bado. Nimekujibu, nitakujibu tu, sitachoka kwa sababu we need to know.
Lucky ma'am, Anjenga ni yule mwenye alikuwa anaenda kuchukuliwa na stranger ama?
Alirudi kwa ofisi saa yeye.
Alikwambia utoe video na haja kuongelesha.
Si ni watu wa ofisi walichukua, si wako na simu yake? Watu wa ofisi ndio walinipigia na simu ya Kanjenga, unasikia? Wakaongea na mimi na simu ya Kanjenga, waliongea na mimi direct. Sasa vile nilisikia ni Mwarabu anaongea, mi nikanyamaza. Sasa wakapea Kanjenga simu, Kanjenga akasema ati wamesema watanitafutia kazi, utoe video.
Si angeongea hata lugha ya yenye hawaelewi akwambie kama ako sawa. Kai.
Kutoa sawa, ako sawa, lakini kitu anasema ati nitoe video, nikamwambia siwezi kutoa video. And that is why wacha nipee watu siri hapa. Ukiwa umenipea kazi like nimekutafutia msaada, hata afadhali ublocking tu namba yangu na usipeane, useme tu, asema tu mimi natafutiwa msaada kutoka nyumbani na watu wa familia. Unajua ukiambia wale watu wa ofisi uko in contact na ule mtu mwenye aliweka video, watakuwa wanakuhangaisha bure. So afadhali useme mimi sijui, ni familia yangu na mimi sina namba ya huyo mtu. Hiyo ndio inaweza kukusaidia, lakini wakisema oh, kuna namba ya huyo mtu, mimi naambianga watu, hata watu wenye nimewafanyia kazi wote wanajua. Mi nikikufanyia kazi tunaongea na wewe, ninakuonyesha hivi ndio inafaa kukua, una confirm. Lakini sasa nikianza kazi unani block. Ukitaka kuongea na mimi unani block because au mabosses anaweza chukua simu atafute saa zingine kama hizi video zenye natengeneza, unajua my number is 0727, upate boss ameiona, akitafuta hiyo namba ipate kwa simu yako, utakuwa kwa shida. So most of the time ikiwa ninakutafutia msaada, wewe sema tu ni familia yako inatafuta msaada juu ya hawajaniona kwa mtandao ama juu nilikuwa nimewaelezea. So huyo mtu mwenye ameweka video mimi simjui. Ukisema unanijua wataanza kukupatia pressure. Ati huyo mwambie atoe video juu siwezi kutoa video. Nikitoa video huyo msichana apotee kabisa. Tutaanzia wapi? So siwezi kutoa video ati nataka kutoa video nifurahishe agent.
Hiyo inakuanga ngumu sana. Siwezi kutoa video. Ako kwa ofisi, aliambiwa atatafutiwa nyumba. Ya, na watu wa ofisi wao wananyang'anywangwa simu. Unapewangwa once in a while, but akipewa ataongea tu bado. The good thing is that hayuko kwa hiyo nyumba tena. Na ujue wala hawatakubali akae kwa nyumba yake juu walikuwa wanakaa wakali, lakini wakati watu waliwapea pressure wakambeba hiyo siku, wakamrudisha kwa ofisi. Yeah. Watu wa tap tap screen. Kuna mtu ako hapa juu hajaongea. So mwenda wacha kuogopa, kuwa strong. Huwa ina happen tu. Hiyo ni kawaida. Mkogoti na ule wa Iraki je, mam? SK kuna it is good you have asked. SK wa Iraki si ni ule mwenye jamaa alikuja hapa anaitwa Luo Diaspora. Tukakona si ndio huyo?
Yes. Eh.
Wacheni sana niwaambie nyinyi watu wangu hii kitu. By the way, mimi nasema tu mtu asikuje kwangu kuniuliza tu msaada na kupatia advice penye ninaelewa, alafu na wewe unaenda unafanya vitu zako. So na ninaambianga watu scammers wanakujanga hapa. The moment nilimaliza show nikawaelekeza vile wanafaa kufanya, ule mtu anaitwa Sarah Rescue Team alienda kumtafuta, akamwambia mpee 15K aende na gari yake amchukue huko Iraq amrudishe Kenya. Lakini na mbona watu nyinyi hamtumiangi akili? Naambia watu kila siku ukiwa Iraq hakuna Kenyan embassy in Iraq. Ati hiyo Sarah alienda akamwambia sasa usikuwe na stress, mimi nakuja na gari yangu nikuchukue nikurudishe Kenya. Kwani huyo Sarah wa rescue team yeye ako Iraq, akakuwa Lebanon, akakuwa Oman, akakuwa kila mahali na gari yake anasafirisha watu. Kitu yenye watu wanafaa kujua ni moja. Iraq hakuna Kenyan embassy. Iraq ni wewe na shauri yako. So ukitaka kutoka Iraq kama umekosana na bosi wako lazima utapitia polisi. Na wakisema ni utatumikia kifungo, utatumikia kifungo. Kama ni 6 months ni hiyo utatumikia. Alafu urudi nyumbani. Iraq kwanza kama kuna jela yenye ama sijui ni court system inakuanga serious ni Iraq. Iraq ndio mnaonanga msichana anatiwa pingu na tunaonanga tu hapa anasomewa. Kama atakaa miaka 2 atakaa miaka 2. So ukikosana na bosi wako na uko Iraq, jua tu anything can happen, ni serikali peke yake ndio itakurudisha. So mtu asikuja akwambie na alituma hizo do ama mimi sijui kama alituma kwa sababu yule msichana kama ule Luo diaspora alikuja kuniuliza kwa inbox yangu akaniambia like mom, tumepata mtu wa kumsaidia anaitwa Sarah Rescue Team. Nikamwambia nikamwambia huyo sio ha?
Lucky mama, nikuulize. Kwani yule boyfriend wake mbona angemwambia akusikilize juu wewe ndio ulimpea direction ama nyege? Anyway, wacha ni mute na mbuzi zangu.
Nilimpatia mpaka namba ya Diaspora Affairs kwa sababu Iraq ni Diaspora Affairs peke yake ndio watakushughulikia, lakini sikuona kama it makes mimi I don't know what happened later because they didn't come to me. Nikamwambia wewe peana hiyo pesa, ukiblokiwa don't come to me. So they didn't come to me, so sijui what happened from there, but for me I gave them directions. Ikiwa uko Iraq, the only people wanaweza kukusaidia ni Diaspora Affairs na sio hata NEA. Diaspora Affairs ndio watakuwa na deal na hiyo mambo. Mark anasema huyu msichana alikuwa mjinga, hata mimi niliongea naye akakataa. Unasikia? So tunaona mtu akioshwa anatulia. Wewe ung'ang'ane, umepitia tushida tushida tushida, unauliza mwelekeo, ukielekezwa unaanza tena shughuli zako, utafanya utaoshwa tu. Ndio mimi naambianga watu, mimi hata mtu unajua mwingine pia alikuwa ananiambia ati like mom, ati nikutumia pesa utanikujia hapa. Nikamwambia nikukujia hapo wapi? Nitakukujia aje hapo? The only Mark, I'm in Iraq also. Si unasikia? Hao ni watu wa Iraq walimuadvise. Mimi hata ukiniambia ati nikukujia penye huko ni uongo. Kama kuna like mama anawaambianga atawakujia penye yako, nitoke kwa store hapa nikuje niwakujie penye mko. The only way I operate, I just do a follow up. Mimi follow up yangu naifanya, lazima niongee na agent wako, lazima niongee na boss wako because I need to hear the story from all sides.
Kama umesema boss wako ndiye anakuhangaisha, people, mostly Kenyans, assume and risk their lives from 2020. Iraq has been announced day and night. True. So ukianza kuniambia boss wangu anafanya hivi na hivi na hivi, mimi lazima nikusikize A up to Z. Na nikianza kutafuta boss wako nimwambie wewe ndio boss ya SK. SK alilala njaa siku 2. SK ni mgonjwa na hujampeleka hospitali. Lazima I must talk to your boss. Lazima niongee na boss wako, lazima niongee na agent wako kwa sababu umeniambia like mom, I trust you, nifanyie follow up. Sikuja ati nikuje nikuchukue, mimi nitakupea exit. Boss wako ndiye atakupea exit. Hata hiyo Iraq lazima upewe karatasi kwa sababu kuna msichana mwingine Iraq, hiyo kesi walinifikia January ikianza, wakaniambia huyo msichana alimaliza contract akapelekwa airport na bosi wake. Kumbe Iraq, watu wa Iraq mtuambie, kumbe Iraq kuna sijui kuna kainchi kengine kako hapo karibu na Iraq, unapita ndio uingie airport. So kumbe ile ticket alikatiwa ilikuwa fake. So kufika airport ndio across sasa kwa hako kainchi ndio tena aingie Iraq vizuri, akashikwa akaambiwa kwa hapo illegally. That is not Iraq, na anafaa kukuwa na visa yenye inamweka kwa hiyo country. Amekuwa kwa jela vile tunaongea since January, ako kwa jela mpaka saa hii. Waliniambianga hiyo wakati tena, walinitafuta jana wakaniambia msichana wetu bado ako kwa jela juu alipatikana penye haifai, na bosi wake alikuwa amemkatia ticket fake, na huyo bosi haonekani, na agents hawaambiangi watu kuwa Iraq haina Kenyan embassy. Alafu pia agent so long as amekuconvince ukaenda Iraq, ule boss anaweza kupokea direct hata airport. Alafu sasa wewe utakuwa unaishi maisha yako, na ule boss hataki kujulikana na serikali ati ulikuwa unamfanyia kazi, kwa sababu anapigwa fine. Iraq hawapembelezi ati mabosi ati huyu ni bosi huyu ni mfanyikazi. Unaona, inaitwa Basra hiyo inchi, because I think huyo msichana alishikiwa hapo sasa, mpaka saizi ako kwa jela, ajue vile atarudi nyumbani. Huyu ana akiulizwa hata hiyo information ya bosi wake hana, alikuwa tu na fake ticket tu hivyo. Sasa ile makosa ako nayo ni ya kukuwa na fake ticket, anapatikana in a land where she's supposed to be having a visa. So watu wenye wanaambiwa waende Iraq, be very careful. Hata kama umekosa kazi, najua watu wanaweza kuwa desperate, but afadhali tu tuambiane ukweli, na hata wale wasichana wenye wako pale, you can confirm to us so that mtu asikuja kwambia unajua nini, kosa ya kukatia ticket ni lazima ukue na printed paper, ni lazima ukuwe na printed paper. It will depend. Kuna wengine wanaendanga na ya simu kuonyeshana tu ndio wanatengenezewa boarding pass. Kuna mabosesi wengine watakuprintia. Kuna hata wenye nikikatia watu ticket na watumia tu kwa simu, wanaenda wanaonyeshana na wanapita. SK ambia Sara achane na mbuzi ya kamu kwa mshene sai. Shangazi, shangazi mambo. So watu wakuwe very careful na mambo ya Iraq. Tuambiane tu ukweli. So huyo msichana hivyo ndiye alienda. Wacha huyu Maka ako Iraq, at least tusikie kutoka kwake pia. Hope Lebanon hakuna bomu tena. Kiss hatuwezi jua sisi. Sisi ni Maka mambo.
Poa sana. Mko aje?
Karibu kwa show. Uko poa.
Asante.
Uko Iraq.
Yeah,
Uliongea na huyo mwanadada?
ile time yenye uliweka hiyo post
Mhm.
nikaongea na bosi wangu anakuanga minister. Akaniambia kama naweza mwambia akuje tukae na yeye. Ndio amtafutie means ya kurudi Kenya. Juu nilimwelezea nikamwambia huyu ni sister yangu na naona anateseka. Kumpigia simu alianza kuniambia eti amepata msaada, amepata mwingine. Nikaachana na yeye.
Ndio nilisema tu watu wengine wanakujanga si Maki unitafuta hata kwa WhatsApp yangu pia mimi ni save namba yako.
Sasa
Maybe naweza pata mtu mwenye amekwama Iraq Nimuelekeze. Maybe kama bosi wako ni mzuri anaweza muokolea.
Ya juu mimi unajua naendanga Italy, naendanga Dubai, sikaangi Iraki sana. Nakaa kama 3 months narudi Italy. Yeah.
Sasa huyo msichana niliwaambia mkikoniwa msikuje kwangu. And that is what happened. Sasa niambia ati mtu anajiita rescue team ati ako Saudi Arabia. Mara ako Iraq. So sasa si walioshwa tu hivyo ndio niliwaambia mimi enda mkoniwe kwanza msikuje kwangu. Juu like ni kama alikuwa
Juu ukiweka hiyo posti vile alikuwa analia kwa street, niliona location. Hiyo time nilikuwa mbali sana. Kitu kama unatumia 3 hours ndio ufike kwenye alikuwa. Ndio ukapeana namba ingine mtu anaweza msaidia kama uko Iraki. Si mimi nilichukua hiyo namba nikampigia nikamwambia niko Iraki, nitakutumia maybe askari wakuje na gari yao wakuchukue wakupeleke mahali penye nahisi ukae huko. In case kama Lucky Mum atakutafutia msaada utasaidika kutoka huko huko kwenye nakupeleka uko safe. Akaniambia, how sure are you, how sure are you? Nikamwambia kama uko sure, mimi ni Mkenya na nimefanya kazi Italy. Sasa ndio nikapatana na huyo bosi wangu akanirequest nikuje Iraq. Lakini kufika Iraq, huyo bosi wangu akanitafutia ikama, akanitafutia social security number, niko nazo kila kitu. Sasa mimi kwenye naenda kila mahali siwezi simamishwa mahali, naonyeshana hizo ID na anapita. Nikampigia picha hizo ID nikamwonyesha hizi ni vitu zinafaa ndio ukae Iraq permanent. Si eti permanent lakini maybe ukae usisumbuliwe.
sumbuliwa.
Kama unaona ni uongo ni sawa. Nkamuuliza are you willing nikutumie driver akuja akuchukue askari? Akaniambia wait, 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 kuna mtu mwenye anaongea na yeye. Nikaacha. Kurudi jioni nikampigia simu nikamuuliza ulisaidika ama naweza kuja sasa na security nikuchukue tukae na wewe? Akakataa.
Huyo ni ule mwenye alikuwa anaitwa Lucy, si ndio? Ule ni mwenye alikuwa anaitwa Lucy, si ndio? Lucy.
Eh, eh.
Ehe.
Sasa vile alikataa, mimi nikasema haki nilikuwa na roho ya kumsaidia juu ni Lucky Mum alisema maybe kama mtu ako Iraq na ako safe asaidie huyu msichana. Nikaongoja nikaongoja, ikafika saa 4 ya usiku nikampigia. Najua hakuchukua simu yangu tena. Sasa mimi nikaachananga na yeye tu hivyo.
Na imagine mimi huwa naambianga watu hii social media huwa inatusaidia kwa kitu moja. Because unaona nikishare hizi information kuna mtu anaweza kuwa anaweza kukusaidia. Si kuna msichana hapa alikuja hapa wa Oman, alisema rafiki yake aliongea na bosi wake akamwachia akakaa kwa nyumba yake. Kuna watu wako wazuri, kuna watu walienda Saudi Arabia. Like hii post inasaidia, unapata kuna mtu anaguzwa. Ule msichana mwenye alikuwa atolewe kidney alikuwa anaitwa sijui Margaret nani, Saudi Arabia. Si kuna jamaa alitoka anafanya kwa hospitali alienda akamuokoa kutoka kwa hiyo hospitali. Like unajua hii information hujui inafikia nani juu hatujuani, lakini kuna mtu ataguzwa asaidike. Huyo Lucy alisema mi sikuwa nataka kumsaidia. I tried my best. I tried my best. Na ndio naambianga watu kusaidika Iraq is not easy. So yeye alipata kazi kwingine, akaanza sasa, wakati wale wasichana walikuwa wanamuuliza, akaanza kuambia mbona mliambia Lucky Mum nimepata kazi, mbona mliambia Lucky Mum nilipata kazi. By the way, huko behind the scenes nakapitianga, si unaona alikataa kukuja kwako and you were willing kumsaidia, lakini bado
Sasa maybe alipata kazi lakini hajui kama hiyo
familia yake bado familia yake kwa inbox yangu wakisema wanataka asaidiwe.
kazi yenye alipata
So nikasema kama hiyo siku zote hajarudi kwangu, alienda akagombeza ule msichana mwingine ati mbona uliambia Lucky Mum nimepata kazi. So ndio nashindwangwa saa ingine ukitaka msaada kwangu na mimi ninang'ang'ana. Imagine mimi nashughulika na sijui mtu hata mmoja. Yani like I'm trying my best, lakini bado mtu anasema anataka mimi niendelee kusema ameteseka na ako sawa. So akijua ati nimejua amepata kazi anajam. Anasema kwa nini uliambia Lucky Mum nimepata kazi? Na wale watu wenye walimsaidia ndio anawagombeza, wenye walimuintroduce kwangu.
Ndiye anawagombeza, mbona mliambia Lucky Mum nimepata kazi? Sasa si unaona kama sahii wewe ulimuita umsaidie na hakukuja. Sasa mtu kama huyo unamsaidia aje?
Lakini mama, wacha niongee nikiendelea kulinda pozi zangu. Ambia watu mtu akikuja kutafuta help apati immediately. Maybe yule alidhani utamchukua deportation immediately na uliona mtu mwenye alikuja kuomba msaada tuanzie hapo, si yeye. So you can join the dots to the front and back.
Like mtu anataka akikuja kwako tu hivi
Maybe Lucky mom, let me tell you something kidogo. Hata unaweza pata the lady doesn't is not in that die hard help. Maybe thinking out loud, maybe the man ndiye anamsukuma juu si uliona yeye ndiye alikuja kuomba msaada. So ukiona mtu anataka kusaidiwa and then she's not ready to listen, then there must be something wrong in between.
Kabisa.
Juu la Kenya kwa kidogo nianza kuongea Kikisii. Kama nimekuja kukuomba msaada, I will follow the instructions you give me because at the end of the day I need that help. Yani ile urgent. Angekusikiliza vile ulimwambia, akiona huyu Max maybe ni mwongo, akimbilie kwa mapolisi, from there angepata help. But sasa asha
Yeye alifika hadi kwa immigration. Unajua bosi wake huyo mwenye anasema bosi wake ni I think ni mtu mkubwa sana kwa serikali. So hata akijificha hapo, huyo bosi bado amemwekea kesi, unaona? Angeenda kwa huyu juu huyu at least anajua anajuana, amejua ni nini.
Fidel, mi silindangi mbuzi, niko kwa kitchen napika. So lucky mom, you tried your best. Wewe sasa tulia, at the end of the day utapata hata anataka kuendelea kuongeza contract, lakini boyfriend anamtaka, so at the end of the day yeye ndiye atajua vile kutaenda.
Sasa tulishawacha. Huyu anasema hiyo ni mbaya, take heart juu mtu anasaidika then unasema
Sasa Sky, nikuulize, mtu ataongeza aje contract na alitoka kwa nyumba ingine, maybe ako kwa nyumba ingine na hana makaratasi legit.
Max, acha nikwambie, mtu ako nchi ya wenyewe na ako in die hard help.
Ha.
Hata ukimwambia pande juu ya mti utoroke, atapanda. Ukiona mtu amekuja kukuomba msaada, ukimwambia na kuambia wewe ni mkora, mwambie sawa, tafuta wenye haki, hiyo story inaenda.
sasa ndio anakuambia
Ule msichana tuliadvise hapa, si alikubali advice na si alisaidika akarudi ofisi? Kwani ukitaka msaada unakuwa na kichwa ngumu?
kuna mtu
Si ndio hiyo sasa nakuambia penye alipata kazi wamemtafutia makaratasi yenye ni legit yenye nasema anafaa kukubaliwa kukaa Iraq juu kukaa Iraq it's not.
anasema si ni uongo tu, si wanamdanganya, si wanamdanganya. Ile siku ataenda nyumbani ndio ataona tu, atarudishwa tu kama huyo msichana mwenye ako kwa jela. Si unajua watu wanakudanganya juu wanajua hawezi pata mfanyikazi rahisi, so wanakutakia advantage.
Hiyo ndio inakuanga huko Iraki. Watu wengi wanadanganywangwa, wakiendelea kusongeza masiku, mtu akifiri anataka kurudi kwao inakuwa shida.
Mm. Inakuwa shida kubwa. Basi anasema Lucky Mum, nakumbuka ulisaidia rafiki yangu akarudi home akiwa salama, ubarikiwe. Amen. Hivyo ndio natakanga kusikia sasa, hizo ndio sasa nataka kusikia. Sasa Mark, nataka kukuuliza, kuna watu wana acha nikuulize maswali ya Lebanon ya Oman, Iraq kidogo.
Yeah.
Iraq kuna deportation?
Hakuna anything kutoka Kenya ya iko hapa Iraki.
I think you have answered question kwa wale watu wenye watataka kujua, kwa sababu watu wananiambia mbona asiende deportation. Deportation ya Iraq ni jela, if I'm not wrong.
Yeah.
Unirekebishe hapo.
Mimi kukuja huku si kukuja eti nilikuja kazi. Nilikuwa nimeenda Italy kwa sisters nani hao wenye wanakuanga huko. Sister yangu ni nan, sasa alikuwa na rafiki yake huku Iraq. Vile tulienda sherehe Italy, wakaongea na huyo sister yangu akasema kuna mtu mwenye anataka atake kazi kutoka Kenya, lakini anataka Mkenya. Unaona? Sasa si mimi nikabaki Italy Kukaa Italy, visa yenye nilikatiwa kutoka Kenya na masisters tulitoka Kisumu tuka travel, ilikuwa ya 3 months.
Sijakasirika. Ngoja Max, watu wanasema niko na stone face. Jana ndio nilikasirika nikafunga live. Leo niko hapa, niko sober, niko sawa. Lydia na Sara nawaona. Sara ni kama anataka space. SK anguka chini.
Sasa vile mimi nilikaa
Wacha nianguke nipee mke mwenza kiti juu akikaa hapa chini anaweza faint. Bye.
So alafu
mimi sasa tukakuja na huyo sister mwingine tukakaa Italy na yeye 2 months, ndio sasa huyu mwajiri wangu akakuja huko Italy, tukaongea na yeye. Mimi nikamwambia nikienda Iraki, najua Iraki watu wanasemanga ni kubaya, lazima unifanyie vitu fulani fulani ndio nikuje kwako kama unataka nikufanyie kazi. Huyo mtu anakuanga minister wa energy and electricity. Akakubali, tukaandikiana na yeye chini, wakaweka stamp. Sasa ikabaki Italy ingine kwa sister yangu ingine tukakuja nayo. Kufika hapa enyewe alinishughulikia kila kitu mpaka akanitafutia social security number yenye ananilipianga kila mwezi, ananilipianga $30. Kwa hiyo ni kama NSSF, ni kama Kenya sasa. Na akasema sasa na mshahara yeye ananilipanga kama kawaida, chai nini chelewa
Huyu Lydia anajishika aje?
mostly.
Kuna Lydia anajishika ati najua mimi ndio nilikukasirisha jana. Huko nikasirisha watu walikataa kupanda guest ndio nilifunga juu sikuwa na mshene. Sio wewe ulinikasirisha. Wacheni kujishika shika. So uko na Max sasa utakaa hapo kwa muda, umekaa hapo kwa muda gani na uko na plani ya kukaa kwa muda gani?
Unajua wao wananiambianga eti nikae huku nimalize 2 years za contract, wanikatie tiketi niende nyumbani tena nirudi, but it depends juu kuna vitu mingi nafaa kufanya, ina depend kama nitarudi ama sitarudi, so I can't say.
Wewe sio nani mazee, wewe unarudi unapeleka ile dede nyumbani. Hao jana sikuboeka, jana ni vizuri mliuliza maswali nikawajibu. Mimi sikuboeka. Jana watu walikataa kupanda guest. Lydia ulikuwa hapo chini kukula mshene. Huko panda. Sasa nilikuwa peke yangu.
Wege na kimamu, wacha achukue dede nyumbani.
Unajua Rakimami eti
Ile dede ni ya maana sana.
hiyo si kwangu hiyo si ya maana juu mimi
Nilijua hiyo haita
Eti si imefanya uko confused wewe.
nimefanyia hiyo iwezi nifanya nikae confused juu mimi niko na freedom natembeanga, so naendanga kila mahali huko Iraq, so mimi sina shida yoyote, lakini mtu unafaa urudi Kenya ufanye 1 2 3.
Oh, uko na freedom unapeana ile dede, si ndio? Wewe uko sawa, usirudi pewa hapo, katiwa kidogo kidogo.
Kwani
Max unaongea na hao watu wenye wako zero grazing sasa wako na
Kule yote.
kwani
wivu. Watu wa zero grazing
egededeni lazima upeane? Si lazima.
Kwani we ni Mungu? Kama Mungu aliumba hiyo shimo na akaumba wacha ninyamazie hapo.
huyu akikwanga chini anakwanga ameisha. Sara, ukiwa chini hata ndio maana nimetoa SK aende tu.
Lucky mama, si ukae na mchana mwema.
Asante, kwani umetoroka? Sasa nilikuwa yani kitu ni umeconfirm ni moja kuwa hakuna deportation Iraq. So mtu asikuja kuniuliza lako mama ni connect nipe location ya deportation Iraq is a lie. Deportation ya Iraq ni jela peke yake.
Hakuna, ni upate bosi mzuri mwenye atachunga mahitaji yako na pia akutafutie pepa zenye ziko legit za kukaa Iraq. Bure utajipata tu deportation.
Na Iraq pia M-Pesa ifanyi. Iraq pia M-Pesa ifanyi.
Currently yangu inafanya, Safaricom yangu inafanya. Inafanya juu nikiwa Kenya nilidownload hiyo app ya My Safaricom app, na pia ukifika Iraq unanunua laini ya Iraq na una recharge.
Ndio inaipea line ya Safaricom network.
Kuna mtu ananiuza lakini wewe unakuanga wapi huko Gulf?
Ukitaka kutuma
Mi nakaa TZ, si mnaona niko kwa store nauza mchele.
uki
Hapana Rakimamu, epi waambie uko doa.
hivyo tu ndio inafanya.
Yeah, at least sasa ni app inafanya, lakini kutuma pesa direct ni ngumu. Wewe Sara, ukisema niko Doha na kuna mtu anajiita Lucky Mama anadanganya watu wako Doha, alafu anaibia watu, alafu sasa niko Doha, utagongwa.
Gai, waambie pasi uko mani perisit.
Anyway, Mark, asante sana, at least we have learned something. Unitafute WhatsApp wewe unaweza kuwa wa msaada kweli.
Si mimi nilikuandikianga message WhatsApp, tukaongeanga na wewe nikakwambia niko Iraq.
Utaniandikia tu tena alafu ni sasa nitakuwa kuna mtoto wetu alienda nyumbani nimemwona ako pale chini, siwezi SK sikupandishi Sala. Wewe na wewe Sala, Sara.
Sawa,
Sara panda hapa juu tuambie vile ulifika nyumbani.
nitakutafuta nitakutafuta, nitakuandikia message jioni Raki mama. Sawa, bye.
Okay. Karibu sana.
See you.
Haya, asante. Haya, karibu. Sasa SK anataka kulia. SK usilie. Kuna Sara ako nyumbani alishafika ule Nyale mwenye alikuwa anasema wanamwambia wewe unanuka nini, tukamwambia unafanya nini na umemaliza contract. Sijui kama atapanda. Uko na uko
Ni drop upandishe SK. Lucky Mom ni drop upandishe SK.
Okay, sawa. Sasa huyu Sara Nyale ameenda wapi huyu rafiki yetu kweli? Ndio huyu. Acha nikudropishe Salina. Kuna watu wengine wakuja hapa juu wanasema ndio wanasikianga hawataki kutoka. Eh, amekuja. Acha nipandishe SK sasa. SK, kwani leo ilikuwa ulie? Wewe mama mkubwa.
Beneficiaries wa Lucky Mum tunafaa kukaa hapa juu. Hebu tunatulia hapa juu. Si ukitoa example unatoa na waambie mia ndio Stella.
Unaona huyu Sara, by the way, huyu ndio Stella Kefa. Huyu ni beneficiary wangu by the way na Damaris Ayuma. Damaris Ayuma sijui alienda akaolewa. Sijamuona hapa. Sara amefika nyumbani. Sara, mambo?
Poa sana vipi?
Salama. Eh, ulishafika nyumbani ukatulia?
Ha?
Umeshafika nyumbani?
Eh.
Hebu ambia watu vile ulifika nyumbani na vile ulikuwa unasema sema hapa ati oh, wameenda wakaniacha peke yangu. Kwani uko sokoni?
Ameweka muziki alikuwa amemiss.
Amekuja mshene. Acha zima tuambie. Sara, si mnakumbuka huyu Sara SK, si mnamkumbuka? Mwenye alikuwa amemaliza contract na akafanya tena miezi 3.
Huyu ni yule mwenye alikuwa amemaliza contract na anasema anaambiwa ananuka. Very nice.
Eh, ati sasa wameenda wakamwacha, alikuwa na Mkenya mwenzake pia alikuwa anamhangaisha sana. Saizi ameshafika home by the way. Alienda akaacha kufanya kazi, akamwambia mimi nataka tikiti niende nyumbani juu nimemaliza contract.
Alifanya vizuri.
Nilitaka tu afungue.
Lucky Mum, ngoja usimalize utamu wa story. Wacha atupee story alafu atuambie ako kamkenya kamwenzake kalibaki huko si ni kachao. Tuendelee.
Sara, si ufungue mic ama ufunge TV ama ufunge huo muziki alafu tusikize. Sara,
Naam.
mambo, kwani uko karibu na redio ama TV?
Nafanya kitu nilikuwa.
Okay, tuambie vile ulikuja ukafika nyumbani. Tunataka hiyo mshene.
Najua wale watu huwa kama wanaogopa ogopa ndo wao wanakufinyilia kumba. Tafuta sana.
Na ulipataje ujasiri sasa? Huyu naye sijui, kwani huyo mwenye ako hapo kando yako simwambie atulie kidogo utupatie mshene.
Labda anampege dede, wacha malizane ndiye aongee. Unajua hiyo kitu inaumanga sana wewe.
Huyu mwanamke wa mbuzi saa ingine amekuwa wazimu. Huyu mama wa mbuzi huyu Sara ako na shida. Chris amesema ni kama ako na mtu hapo. Nyinyi mnataka kuonyesha watu wa nyumbani tabia mbaya, simuache atuongeleshe.
Mina uko na echo mute.
Mimi sina echo.
Yaani mnataka hebu mute ala, unajua ukiongea inagonga, tuko karibu na pamoja na wewe. Kuna mtu anataka kupiga Mwethiopia hapa. We Sara, tuambie. We Sara, tunangoja hiyo mshene bana, na masaa inaisha. Sara,
Sara amefika nyumbani sasa hatusikii. Sara ni mute.
mimi nilitaka tu atuambie vile kulienda. Pole na sasa hiyo kitu ina juu watu waoga ndio. Yeye alikuwa anaogopa hapa, alikuja akachukua courage hapa kwa grupu akaenda kuifanyia kazi. Siku zote alikuwa ni mwoga. Watu wa Coast. Huyu alikuja akakuwa na ujasiri mpaka akakatiwa tiketi. Sasa sijui kwa nini haongei, tulikuwa tunamngoja sana. Hausikii dua dua dua, ukajua ako service. Heri. Sara, soma comment section. Soma comment section Sara, hata kama unaendelea kazi, utakuja hapa utuambie ile siku utakuwa ready.
Lucky mom saa hii ni kama ako na ako ugenini. Egedede is on work, mwache apumzike. The best story siku atamaliziwa service yeye dede.
Atakuja atuletea tu story ile siku atakuwa tayari.
Eh, siku ingine.
Unaona hapa anasema nipandishe nipandishe.
Haki mumefanya vizuri. Si unajuanga hiyo kitu ikiwa mgeni inasumbua sana. Wacha apewe we. Katiwe mdogo mdogo.
Hai like mom ni Vivian. Vivian, unataka tukupandishe hapa juu? Unaweza taka kupanda juu? Niambie. Lakini niko karibu kumaliza show, but kama unataka kupanda unaweza panda tu, haina shida. Huyu ni nani? So ni nani anaenda kutumalizia show because tuko na 9 minutes. Naona huyu Dama anasema ati anapigana na Muethiopia. Huyu amekaa hapa juu sana hajaongea. Huyu hajaongea. Kuna mtu naona anapigana na Muethiopia hapa, anataka kumleta tuambie ni nini inaendelea tukimalizia. Kwani naenda wapi? Hii show inakuanga tu kutoka saa 5 mpaka saa 7. Si ati naenda mahali nauza mchele, niko soko, niko sokoni. Niko sokoni bana, hapa tunaendanga na masaa. Hapa ni masaa inafanya kazi. Tunaona leo watu wamechangamka vizuri. Sasa hivyo natakanga show yenye iko active at least tunakuja wamesahau waka.
Lucky mom, Lucky mom, acha nikumbuke mashine ingine. Eunice, kamzee kalikuja kunok.
Kuna mtu anauliza namba yangu kwanza. Kuna mtu anauliza namba yangu kwanza 0727846930. Iko hapo kwa nini? Iko hapa kwa screen. Yeah. Hebu uko SK sema.
Nauliza huyu Eunice aliacha kuogopa kamzee kake katapita na yeye.
Ah, huyu ako sawa.
Okay, very nice.
Yeah, namba iko hapo kwa mdomo yangu. Ukiona mahali mdomo yangu iko ndio namba iko. 0727846930. Ninauza mchele na sukari by the way. Hii mchele ya Tanzania inaitwa Bishori Moshi. Mchele safi sana, haina mawe, haina vumbi, iko na harufu tamu. Harufu peke yake unashiba. So kama unataka fanya order, chukua namba yangu hapo, nitafute 0727846930. Ukitaka kufanyiwa shopping pia uniambie, like mom, nifanyie shopping ya mafuta, watoto wamekuja half term, nitumie mahali fulani, nitakufikishia free of charge. So uko wapi? Ninakuanga TZ by the way, mchele yangu na supply Kenya na Tanzania. So ukitaka unakuja tu kwa inbox yangu unaniuliza, tunaelekezana.
The reason why sipeanangi bei hapa ni kwa sababu ya scammers, watawaibia. So ukitaka kuongea na mimi chukua namba yangu, confirm, tuma hata one bob uone, isipoleta Debra Nyanchoka jua huyo sio mimi, itakuwa rahisi. Wapi sisikii, niko TZ. Si nimekwambia niko TZ. Dama, Dama, mambo.
Yes. Nakusikia like ma
Ulikuwa unaniuza ati niko garifu gani?
Poa sana.
si wewe una tu enlighten unakuanga country gani?
Niliona si mimi niko Tanzania, mimi nauzanga mchele Tanzania. Kuja hapa baba.
Okay.
SK. Nakuanga wewe ndio uko na
But unakuanga na experience.
Yes.
mimi nakuanga na experience.
She's an ex.
Mimi ni experience niko na mtu wangu.
Mami, hiyo ni nini umebeba? Hiyo ni pusi unafanya hivyo? Yo, unabeba kapusi hapo juu na kakikugwara.
Hawezi ni wara, huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Min Boss. Anakuanga na mimi, si ananiwara tu hapa nikiendelea kuongea. Ananiwaranga kwa miguu ndio nimemuinua. Kuna mtu ukumbuke vile kuna mtu anasema walisema walikoniwa. Watu wenye walikoniwa walienda kwa mtu mwenye anajiita Lucky Mom. Anakuambia oh, tuma pesa nusu nitakutumia mchele, ukituma anakublock. Mimi ukinitafuta ndio naambia watu tuma one bob, isipokuletea Debra Nyanchoka jua huyo sio mimi. Na mimi nimepatianga watu chance, kama umei nitumia pesa nisikufikisha mzigo, you are allowed to say, unakuja useme tu like mom, na kweli nilikutumia pesa yangu sikupata mzigo. That one ita make sense. Watu jina ni Lucky, ni Debra Nyanchoka, ni Debra Nyanchoka. So
Hiyo delivery inakuanga free
ni free delivery. Ah, ni free delivery.
kutoka Tanzania to Kenya? Okay.
Hiyo ni biashara yenye niko nimeregister ni so kutoa sio shida. Kuifikisha Kenya niko na nimeregister na watu wa KRA. Prince for Mrs ndio kuingia. So ukitaka tu hiyo nini my shopping nini unaweza niambia tu, hata kama utaniambia tu watoto wangu wako na homa nitafutie ndimu sokoni, nitakutafutia. Hizo ni vitu rahisi. Na ukifanya shopping yako na so long as umeni promote, ninakutumanishia zote na sitakucharge pesa ya kutuma. Inakuwa kwa bili yangu. SK.
Umeniona simu yangu?
Kama tunataka mshene ya Ethiopia SK.
Yes, mami.
SK. Hii ni unaona mnyonyi yangu napeananga nayo.
Yes, mama. Yo. Wewe siku moja utanimaliza na hizo minyonyi zako.
I think siku nitakuwa nafanya nitaanza kufanya content na huyu paka wangu nikimpea mnyonyi.
The Lucky.
So that nifundishe watu jinsi ya kuchunga paka. Unainulia tu mnyonyi vizuri, unakunywa vizuri kama mtoto.
Weka mchele mingi na maji.
Ati nini? Dama ulikuwa unasema Mwethiopia amefanya nini? Niliona comment section. Ati wa Ethiopia wanakuwa na expired date. Ama sio wewe?
Ni mimi like ma
Wa Ethiopia sijui tutawafanya nini, tuko Wakenya wawili.
Ni nini wanawafanyia hao wa Ethiopia?
Eh, wacha tu huku huku, kama si vita ya Mkisii na Meru, uzuri Waiguru na Waititu wakaingililia.
Eh.
Sai tungekuwa ai jela sisi wote juu we kukaa na Ethiopia kini ngumu.
mchele.
Hata hivyo inatakikana unadie mtu asikutishe, mtu maid asikutishe, maid unamsukuma. Mtu unaheshimu ni Waiguru peke yake.
Sasa wewe usikii, sasa wewe usikii, mimi tuko na okay, Daman anafanya kazi kwa msichana wa Madhi na mimi Dama amekuja kunitembelea, so mimi ndio tuko na Mwethiopia.
Sasa niwaonyeshe ati
Sasa yeye Mwethiopia anachukua vitu zangu anaweka kwa mfuko. Yeah.
Kuja basi. Eh.
Ngoja tupe hiyo story vizuri, acha kusema, acha kutupea kwa parables, tupee vizuri juu tunasikiza. Ukitupea kwa parables wengine hatutashikanisha.
Ndio
Sasa unajua Lucky Girl anaongea, lazima nimpee nafasi aongee kwanza.
Ninasikiza wewe mshenene alafu naongea nini? Niko hapa nasikiza.
Sasa wewe usikii, msichana anachukua charger anaweka kwa mfuko, anachukua mafuta yetu anagawa kwa kibuyu yake. Haya, tukamshika na chaja yangu. Dama alikuwa tu amelala kwa kitanda, mi nilikuwa naosha vitu huko kitchen. Nikasikia Dama akiniambia, Esther, kuja uone huyo anachukua chaja zako akiweka kwa mfuko. Ah, acha nikuje. Ni nini? Mbona unachukua chaja yangu? Fanya venye utafanya, nataka kurudi kwa ofisi. So unataka kurudi na ofisi juu yangu. Ai, vita ikaanza hapo. Nakwambia kama si Waiguru. Hey, msichana sasa amerudishwa jana akisema yeye ni mgonjwa amki. Naambiwa amka ufanye kazi. Yeye kazi yake ni kujitetemesha kama amepigwa na shock.
Kuna mwingine amesema nisipomfollow atafunga live.
Aki
Nitakufollow. Anaitwa Che. Hapa ni kubaya leo.
bedhe hata mi bedhe hata mi mnifollow. Mi najiita girl toto. Hebu nitawajoin.
Okay, sasa hiyo mshene isianguke.
Madam.
Usipitwe nayo. Alafu
We, kukaa na Ethiopia ki ni ngumu. Mara amesema aekewe chakula yake kando, mara amesema anataka kulala kando, mara sijui aki kukaa na Ethiopia ni ngumu, ni ngumu.
na anajua Kizungu. Hawajuangi Kizungu ama huyo anajua?
Kizungu gani na ni Kiarabu anajua.
Yeah.
Sasa anasema mi siwezi kaa na Wakenya wawili wanaongea Kikenya, mi sisikii, siwezi kaa kwa hiyo nyumba, mi sitaki. Ati Dama ni mkali, mi sitaki mambo yao, mi sitaki kukaa kwa hiyo nyumba. Aki, kukaa na Waethiopia ni ngumu, ni ngumu. Na ukiona nyumba yenye unaletewa,
Na mwingine anasema nimebidi kuangalia true number ya The Luck Mom.
lakini mtu mwenye
Juzi karibu nikoniwe na mkora mwingine. Beta tu umekuja. Afadhali tu. So mlimaliza na yeye wapi? Ako wapi? Ako hapo bado?
si amerudishwa kwa ofisi, alikataa kufanya kazi, akarudishwa.
Huyo sasa ndiye anajua haki yake. Huyo sasa ndiye anajua haki yake, sio kama sisi. Mtu unasema tu wacha nipigane, sisi tunapigana tunashinda. Huyo sasa ndiye anajua haki yake, anasema
Lakini kuna mwenye anauliza hapa kukaa na Mkenya mwenzako iko aje? Bedhi ukikaa na Mkenya mwenye mnaelewana ni poa. Juu mimi na Dama tujaifikishana extend ya kukasirikiana.
depend ni Mkenya mgani pia. Kuna Wakenya wengine hapo wamefanya wengine vichwa zinawauma. Hey, my friend.
Sasa mimi Dama ni Mkisii, mimi ni Mmeru. Sasa hasira zinaendana.
Nyinyi ni watu wa Kasongo, kumbuka na huyo mlikuwa mnampea wasiwasi. Mkokoti anasema lakini Dama, si mlikuwa mnamsengenya? Sema ukweli.
Haya,
Kawaida.
tuko tunamsengenya na nani?
Enyewe tulikuwa tunamsengenya akiuma chakula kubwa hatuwezi kosa kucheka.
Oh,
Sasa
Obvious hamwezi kosa.
Very nice. Continue.
unaweza kosa aje kucheka na mtu anakula
Nilikuwa nangojea hapo, nilijua mkisia endelea. Tunawasikia sana.
Obvious, lazima mngemsengenya. Because hao watu ndio watoto wao hata wao.
Alafu ndio huyo anaambia Waiguru,
Ona Mkera anasema 07 ni mtu mwema, mchunge
kai, imagine kwanza
anaambia Waiguru ati
msikonye karibu kwenye mambo. Mumeona namba imeandikwa hapo 0799.
unajua aliambia
Kuna mtu Mokera karibu akoniwe na mtu mwenye anajiita Lucky Mum, namba yake ni 0799. Namba yangu sio 99. Huyo ni mkora anaitwa Nixon Langat. Nimefanya videos mpaka nikainua mikono juu. Kitu yenye watu wanafaa kujua, ukinitumia tuma hata one bob, usikuwa na Debra Nyanchoka, songa mbele. Hiyo ndio itakusaidia.
Sakara Ukrisa Hagmoya. Okay, yalla. Min hina. Hina.
Nyinyi hata mumisi nyumbani. Nyinyi hamumisi nyumbani nyinyi.
Yeah?
sisi hatumisi nyumbani, tunacheka Kikisii na Kimeru, lakini Muethiopia akimesa chakula mingi tunacheka tunaangukiana.
Hiyo ni ukweli.
Waiguru pia anauliza wamesema nini? Kila mtu anasema achui.
Nakwambia unaona kama mimi si tunakaa nini, watoto wangu kama wako holiday tunaongeanga Kikisii.
Mm.
Watu wanasema watu wana strain, mnaongea nini? Hakuna. Like kila mtu anataka kujua kwani mnaongea Kikuyu? Mnaongea Kikuyu kwanza Wakikuyu kwani ndio wanajulikana kila mahali. Mnaongea Kikuyu? Naambia hapana. Tunaongea Kikisii tunajisikia.
Nakwambia aliambianga Waiguru siku ingine tukiwa kitchen akawambia ati Wakenya wanapenda kukula sana, ati mtu anakula anapumua and then anaendelea kukula. Lakini nilikuwa nasikia kama naweza kashika nikafinyanisha na ukuta.
Na si ukweli.
Lakini hakudanganya.
Aki,
Okay, hata nikwambie Lucky Girl, hauwezi sasa hebu niambie unaweza fanya kazi ukiwa njaa?
ni ukweli chuma Lucky mama ako na experience.
Aje,
Lucky mama ako na experience, kwa hivyo alikula sana akiwa huko.
aje, aje.
Hivyo mmesema mlikuwa mnakula mnapumua kidogo tena mnaanza vizuri, very nice.
Unakula ndo mnaogopesha msichana mwingine hadi anashangaa. Ndio maana alienda.
Kwanza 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 nikuanga naingia kiza Lucky Girl, Lucky Girl. Alikuanga
Unakula kama siafu, ukatiki kutoka asubuhi mpaka jioni.
Lucky Girl, mi kwanza alikuanga ananipata na Jiljil na Kas, ajui mimi nimetoka saidi za Miraa na Miss Kajaba.
Ndio unasalimia. Nyinyi mko sawa, mimi hamutaniweka hapa niendelee kucheka na nyinyi. Masaa yenu imeisha. Tukutane Facebook kwa 5.
Bye. Tupatane Facebook.
Hadi issue inaanzanga 11.
Bye mama.
Facebook nitakuwa leo saa 9 mpaka saa 10. Ninataka kusongesha at least nipumzike na nifanyafanya biashara ndio nikuje saa 9 mpaka saa 10 itakuwa sawa. At least watu watakuwa wamekula kula, wengine wameosha vyombo.
Like mama, before uende nilikuwa nimekutext WhatsApp. Hii namba yako uangaliangi messages
Sasa kama saa hizi nikienda WhatsApp nitapata ngapi?
Mwambie namba,
Zinamwagikanga ni vizuri tena utume.
yenyewe yenyewe ni mingi.
Ukiona sija respond unatuma tena. Kama saa hizi naona message zinaanguka zinaanguka, nitazisoma ndio at least ni
mwambie akutumie pesa kwanza.
ilete jibu. Na unajua si
Eh, anatuma 5 pop ilete China.
Eh, ili ajue ni Damaris Mora.
Niachue ni laki.
na kweli nimeona watu wametuma pesa.
Ile itachukua hiyo namba yake.
Kweli nimeona watu wanasema ati nimetuma pesa ya registration, nimetuma pesa ya registration.
Pesa ya registration ya
Wenyewe nimewaona
Registration gani?
watu wa Gulf wenye wako Oman. Kuna kwanga na groups za
Registration eh?
ya watu wa Gulf wenye wako Oman na watu wenye wako Saudi Arabia. Naona tu nimeona tu messages hapa.
Sasa hiyo hatujui ni ngapi?
Pesa kidogo sana, 500. Na mimi lazima nikule chakula wengi.
Oh,
ni chama ama?
yani ni ya kujiregister ndio ukipatwa shida mnasaidika ama?
Sio kupatwa na shida ya kuingia tu kwa grupu ndio ukuwe mishana. Mimi ndio admin. So ninaekanga hiyo group at least watu wasilete kujua. Ukileta kujua hapo unajua nilishalipia registration, sitaleta mchezo. We are just learning.
Oh,
Ni watu wanakujenga tu na mamshene zao, nini imefanyika leo. Like inakufanya kama family. Sio lazima ati
oh.
Si umwambie Rakimamu, si umwambie unaenda unanunua lawyer.
tukujange.
Hata nikitusi hapa hakuna kitu utafanyiwa. Mwambie hivyo ndio aelewe.
Hebu nishare hiyo like.
Hapana, usi unajua niligundua kuwa ukitengeneza nini, unaona ukitengeneza group,
Guys, msisikize Sara ati lawyer. Hizo ni za Lucky Mom to keep her going, ndio usiende kumtusi kwa group.
ukitengeneza group
Ukimtusi utakumbuka hapa nimelipa atanitoa.
nyinyi mniambie tu,
Sara ni kawazimu.
niambieni tu, mnaona hizi WhatsApp group zenye unatengaga maybe za matanga mnatengeneza, watu wanakuja, watu wanaleta vitu zao, yani watu hawaoni kama ni group, yani ni kitu ya maana. Group ukitengeneza na uweka members wako vizuri, mnakaa vizuri kama familia. Mimi hiyo ndio nimegundua tu, juu mtu anajua hapa sitacheza.
Sasa like mama uja tuenlighten hizi vita zimeanza Katari, zikifika Saudia tunatorokea wapi?
Eh.
Tukiteremka hapa chini tunaingia Tanzania.
Hakuna vita Katari. Si tumeongea na huku mtu wa Katari alikuwa hapa amesema hakuna vita Katari. Hata ni leo tu watoto hawajaenda shule, kesho wataenda. Imeisha, hata ndege zilikataliwa na zimeanza kufanya.
Oh,
I think muli kidogo.
okay.
Na ukiwa na shida unasema hapo kwa grupu, waambie hivyo. Ukiwa na shida kwa grupu unasema. Watu wako pale like, lakini hiyo group iko tu kutengeneza kama family, like a family. So ukipatwa na shida unaona kama saa hii leo tumekuwa na kesi ya Oman. Hao watu wa grupu mara moja wamepigia huyo bosi, amerudisha huyo mtu kwa ofisi. Like inafikia watu wengi mara moja wenye mna share same common problem tuseme, yani mko tu kwa same WhatsApp group, kitu kama hiyo.
Nitatoa uniingize mama, tutatoa tukiwa wawili. Esther, si ndio?
Nitaingia ina.
Kujeni hapo mchukue mshene hapo, mnaingia mnachukua mshene.
Utatoa. Si namba ndio hii,
Eh, ni hiyo tu moja,
namba ndio hii. Alafu ulisema shopping mtu anaweza fanya kutoka hapo utumane mpaka Kenya, Nairobi ama huko Ushago,
hiyo tu moja. Eh, Ishago wapi?
Kisii.
Sasa Kisii ni wapi ushago? Niambie ni Nyamache, Nyamarambe, Etago.
Nyamache, Nyamache. Oh, probably I'm from Nyamache.
Nyamache inafika vizuri. Kwanza inachukuanga siku moja. Nyamache inaendanga haraka sana. Ujue tunazitoanga kwa niko huku Sirare border.
Okay.
Si unajua kutoka Sirare ni haraka.
Aha.
Eh.
Eh, ni cheap ama?
Solanga sio utaniambia tu unataka nini na nini. Na feri Kitui, watu wa Kitui nimeuza mchele Kitui mara moja, lakini mtu wa Nairobi, familia yake ilikuwa Nairobi akamtumia Kitui.
Sawa sawa.
Kama kuna mtu ana Kitui na anataka, lazima uwe uko na mtu wako Nairobi atapokea hiyo mzigo akutumie Kitui.
Na hiyo mzigo nikioda. Nilikuwa nataka kuuliza nini shwari. Nimesahau.
Utakumbuka tu, utakuja inbox uniulize. Niko karibu na Nyakemincha. Nyakemincha unajua ndio kwetu we Sara. Usicheze na hilo jina. Na ninajua akili yako iko na shida gani saa hii. Okay. Kuja kwa inbox yangu tuongee nyuma ya page.
Ah, akina kibabu si kwetu ni Nyakemincha we.
Hayo kwani ni Nyakemincha wapi?
Kwetu ni Nyakemincha, tuachie hapo.
Wewe wacha mchezo. Kwetu ndio Nyakemincha.
Akina
So much, tuonane baadaye. Mkitaka kufanya order kuja kwa inbox. Wenye wanataka kuongea na mimi kuja kwa inbox. Namba yangu ndio hiyo iko kwa screen 0727.
Inbox ya TikTok, Facebook ama WhatsApp.
Zote zinafanya, lakini ukitaka sana kuniona ongea na mimi kwa TikTok ama WhatsApp, juu nimepeana namba. WhatsApp inakuwa rahisi sana.
Unajua mimi sikumbukangi kama TikTok iko na nini, iko na inbox.
Sawa sawa.
Na pia kama uko kwa ofisi umeambiwa ujikatie ticket, uko kwa boss, naweza kusaidia kukata hiyo, nayo sikuchaji, hiyo ni free of charge, na kuangalia the cheapest ticket back home. Unafika nyumbani usalimie watu. Tuonane kesho.
Oh,
Bye. Okay.
bye.